किसी ने मारा है।
Alright.
वो पुलिस
Asante sana tena maridadi zaidi na tena ni bila kupoteza wakati, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ni baada ya mafansi kuweza na kuagiza horo picha sana tena zaidi, na ndipo sasa nakuja kulianza para pa basi ni picha nambari nakuja kuwa ni picha nambari 200 shasha, ambapo tunakuja kupata hapa kuna kijiji fulani na ambacho sasa watu wameweza ni kutekwa nyara. Kuna watu na ambao sasa wamechukua pale pa basi wakiwa ni mateka, ikiwa kama fulani kwa jina ukipenda pale pa basi
किसी ने घुसपैठ की।
Samantha.
पहचान
Huku sasa kuna magaidi na ambao sasa walikuwa ngara hizi. Huko walikuja kaiza na kuwafahamisha wale wana kijiji. Hakuna mtu ambaye sasa anaweza kuja kucheza na wao.
बता दो वरना
Manake wao ndio kusema, wao ndio namba sasa para pa basi bila shaka ni kusema kwa huu mtaa. Lakini walikuja kuulizwa, mtaishi kutunyanyasa mpaka lini? Mtaishi kutunyanyasa mpaka lini? Mzee kama huyu alikuwa anateta, unateta kitu gani? Akauawa. Akauawa. Yani ni magaidi na ambao sasa ni hatari sana tena zaidi. Lakini wakati na baba ametulia stara kama hiyo, katoto kuna kitu kaliona. Katoi kuna kitu kaliona. Naye pia gaidi akaona miguu akastuka. Wakati aliona miguu akastuka, chukua bunduki kisha piga risasi. Kukaripuka star kama hiyo. Kuna kitu aliona. Ina maana kuna mtu fulani ambaye sasa aliweza ni kuona huko wakaweza ni kuripua mandinga star kama hiyo. Bado ni cameraman introduction mwanzo mwanzo wa sinema. We! Bado ni cameraman introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Lakini wakati huo huo mwenye namba sasa kuingilia ni jamaa star kwenye sinema shisha. Why? Jamaa na star kwenye sinema.
आइए चले।
Dina namba sasa aliweza ni kuingilia jamaa na star kwenye sinema.
क्या
Lakini hebu tukuje kupata sasa iliendaje ikafika pale pa basi mpaka hapo.
दे रहा हूं तो
Kumbe sasa magaidi walikujanga na kisha pale wakakuja kwa kijiji na ambacho sasa kilikuwa kinajulikana kwa jina pale pa basi Madhara Village. Wakati walikuja upande wa Madhara Village wakaweza ni kuchukua pale pa basi akina mama na vijana wakaweza ni kuja kuchukuliwa. Woyeyai, kulikuja kukaweza ni kutekwa watu nyara. Watu walikuja kaweza ni kutekwa nyara star kama hiyo, na kisha wakabebwa kama mateka. Unaona? Watu wakabebwa kama mateka, na wale wenye walikuwa kwa kijiji wakafahamishwa, wakijaribu kwenda kusema ati kwamba wanakiti wenzao wamechukuliwa, kikosi kikienda kujaribu kuokoa hawa watu wote watauawa. Kwa hivyo ikabaki sasa wale watu wataishi kunyamaza, wataishi kunyamaza.
शहर की जरूरतों के लिए दूध वाले इस से आते हैं।
Lakini walijaribu, wakajaribu kwenda pale pa basi, ni kujaribu kuweza kukisi huku akisema kwa wanaketi wenzao wameshawiza ni kutekwa nyara, lakini hakuna mtu ambaye alikuja kuwasikiza.
इनके नहीं होने
Wakaambiwa sasa hizo ni stories zinaitagwa stories za jaba. Kwa hivyo hakuna vinye ambavyo sasa mnaweza kuja kusema watu wenzenu wameweza ni kuibiwa. Watu wanaibiwa kwani pale pa basi mtu ni nini? Oi. Maskini wa Mungu wangeweza ni kufanya nini? Wala wangeweza ni kutenda nini?
के लिए इतना
Sifo mwenyewe ndio huyu.
करूं कुंवारी बेटी को ऐसे
Sifo alikuwa pale pa basi kwa arzinzi.
नहीं करना।
Huko sawa, Sifo alikuja akasema sasa hii hajui chenye na ambacho sasa anaweza kafanya.
ठीक से करवाओ,
Hajui ni nini na ambacho sasa anaweza kafanya. Juu sasa already maisha inaonekana pale pa basi yamekuwa ni mangumu, mambo imekuwa pale pa basi ni mangumu zaidi, hawajui watafanya nini wala watatenda kitu gani.
Rahman को कोई औलाद नहीं है, क्या नहीं है
Oh yeyai. Sifo alikuja akamwambia sasa lazima tuweze ni kukubali, hakuna kitu na ambacho tunaweza tukafanya.
लो तो किसी को
There is nothing, there is nothing we can do about it.
नहीं करनी है तो तू क्यों जबरदस्ती कर रहा है?
Waleleyaji. Ala. Lakini mtu chomoke arzinzo tukuje kupata sasa kikosi cha kiwana polisi shisha. Hebu tukuje kupata kikosi cha kiwana polisi. Tukuje kuweza ni kupata kikosi cha kiwana polisi arzinzi. Wana polisi na ambao walikuanga sasa para pabasi, kazi yao inafaa ni kuprotect watu.
मर न जाए, खर्च नहीं कर
Watu walijaribu kuja para pabasi kuweza ni kung'ang'ana sana tena zaidi. Huko wanaendelea kujaribu kuweza ni kutafuta haki.
अरे
Wanajaribu kuendelea kutafuta haki, haki na ambayo sasa pale pabasi mtazamaji hawaipati kamwe. Ina maana pale pabasi ni haki na ambayo hawaipati, ni haki na ambayo manze hawaipati. Watafanya nini wala wataweza ni kutenda kitu gani hakika? Lakini wakati.
Huo huo, kumbe kuna pahali na ambapo magaidi walikuwa wanauza madawa za kulevya, na wakati huo huo kuliko jua wakasema ati ni ambulance, walikuwa wanafikiria ni wanapolisi, lakini sasa Jack Adele alikuingilia.
ए, नहीं तो
Wewe unawezaje kuja hapa kutustua?
आज तक service
Ah, tini nakuja kuwastua, nimekuja na ambulance. Juu sasa mwenye amekuja anataka watandike na wapeleke hospitali. Nani huyo? Jamaa Star kwenye Oro Cinema chacha. Jamaa nari Star kwenye Oro Cinema aliweza ni kukuingilia chacha. Welele yayi. Wazimu juu ya mawazimu. Kimonda juu ya vimonda. Kando ya vimonda chacha. Welele yayi. Vikram mwenyewe ndiye huyu shisha.
रात को
Kijana tu Vikram alikuingilia huku sasa, akaamua babari, unatulia huko ndani, karibu aanze kunidharikira, karibu aanze kunifanyia ile maneno.
दिखेगा कबूल
Akaambiwa wewe rudi pale pa basi, ukae pale ndani, nikimaliza tutabeba watu.
case है इस बार
Yaani sisi ndio unakuja kuletea ujinga. We tafadhali nakuomba nisamehe. Kai, huyu nimekuja kuleta ati anapigana alafu anakuja kuomba msamaha.
काम
Nilikuwa nawaomba msamaha juu nitawatandika.
Duty पे
Unafanya niogope. Enda. Wewe unashika nani? Oi, mato. Mato. Kando. Oyo karo. Ngoja. Magaidi. Umezina kufahamisha sasa walikuja kupatana na waya ya umeme shisha. Njoroge Ubuthi. Njoroge Ubuthi. Wekwa kando. Mwanikige wakachukua sasa pale pa basi masilaha. Mwanikige na kamjesi ya Gathaji. Mwanikige wakiwa na kamjesi ya Gathaji wekwa kando. Wa mwingine na kibuyu. Woi, woi, fire. Ngoja. Unakuja na chuma lakini unatandikwa pale kama mtoto. Nĩgũthiĩ rĩu ũgĩthiĩ kũ? Mũnene. Ũcio wĩra nĩ wikare. Jamaa alipata chuma. Ngoja. Jamaa aliweza ni kupata chuma. Kara janoe. Oh, hai. Tigori mwamba ukome. Wacha ujinga. Unagongwa tumbo inalia. Ngoja. Oi, kai, ndotike. Ei, funda nyau. Abai mutige ũrimũ. Oi, tumagaidi. Mnakuja kuleta ujinga na mnasikia baba amekufa. Mnakuja kuleta ujinga na mnasikia baba amekufa manyang'ao. Mnakuja kuletea nani ujinga? Mnakuja kuletea, mnaletea nani ujinga ishi? Wow! Jamaa plus hasira za kuwa baba amekufa. Manze jamaa amekasirika mbaya mbovu shasha. Mpaka sasa piga iko jira pole. No. Sasa hebu tukuingilie upande wa Oregon Police Station.
हाँ नमस्ते। से रहने
Tukuje kupata hapa kuna mdhena ambaye sasa anaweza na kukuingilia Razizi.
नया है तो सिंसियर होना चाहिए ना।
Na huyu mdhee alikuanga nataka wale magaidi waweze ni kuachiliwa.
sir.
पर
Huyu ni wakili. Kumbe wale magaidi ambao jamaa wetu waliweza kutandika na akakamata walikuanga ni magaidi wajangili na ambaye sasa para pabasi ni sugu sana tena zaidi. Ni watu ambao sasa hawaguzangwi walele ji. Ni watu ambao sasa hawaguzangwi. Lakini jamaa aliweza ni kuwatandika mbaya mbovu. Kisha akaweza na kuangalia shasha. Yes sir. Wawai. Kajamaji sasa akaweza kakapiga saluti kanainua para pabasi mkono juu.
लंबे समय के बाद
Yaani kanainua para pabasi shoulders.
ललित है
Kanazinua star kama hiyo. Okay. Kitu gani imekuleta hapa?
देर नहीं।
Tare no ishi. Eh? Mimi nakuja hapa na ambia watu watoe hawa watu wangu. Wanakataa kwa nini? Hii ndio umekuja nayo, fungulia hawa watu. Magaidi wakafunguliwa. Magaidi wakafunguliwa. Yaani ni sisi ukaweza kututandika namna hiyo. Ndio hii kamjeshi ya Gathaji.
करने की
Hawa unajua mimi ni mnoma. Haya, unani point eh? Uliwa ugodhuo. Kuja hapa. Sasa wewe wenzako wakati watakuwa naenda, wewe unabaki ndani. Kuja kuletea nani? Yaani jamani wazimu. Atakage mtu na ambaye atakuja kuleta upuzi.
को खाली छोड़ के
Jamaa, hatakangi mtu na ambaye atakuja kuja na kuleta upuzi.
इसे लाता
Kisha akaambiwa either muache wao wengi ama muende na huyu mmoja, mchague. Kale kagaidi kalibaki ndani, wale wengine wakaachiliwa. Anaitwa Vikram. Anaitwa Vikram. Na kisha sasa hawezi akawaachilia bure.
Hawezi akawaachilia bure. Kwa hivyo sasa aliamua kwamba na keti lazima ataelekea kwenye basement za magaidi shisha. Aliamua lazima ataweza kuelekea kwenye basement za magaidi ili aweze ni kuchukua sasa kamshahara. Kwanza alikuja kupita razinzi kuweza ni kuabudu na kadhalika.
सलामत बाहर निकल जाए।
Alright.
छोड़ रहे हो ना sir?
Aliamua kwamba na keti sasa atakuja kuweza ni kuabudu razinzi na kadhalika shisha. Alright.
पूर्ण।
Na kisha akaamua kuja kuweza ni kupata ni chapa kutoka kwa huyu mzee shisha.
मैं क्या?
Huyu mzee ni mtu ambaye sasa hakuna mtu anachezanga na yeye. Hata wanapolisi wanamuonaga wanajikojolea. Wanapolisi wanamuonaga wanajikojolea. Maana kare kama mzee kana kuwa na connection mbaya mbovu. Kare kama mzee shisha kana kuwa na connection mbaya mbovu.
form में
Sasa alikuja na partner yake, na huyu partner ni mgeni kwa hii kazi. Ni wakati amekuwa pale pa bus station kwa area police station. Sasa cheki salamu. Ah, ndukageria guthirekia we.
अरे तेरे
Haleluya. Sasa huyu mzee naye anaongelesha pale buzi.
किसी को भी मारने की कोशिश करेगा
अगर मर्दानी मूछे है तो उन्हें ताव दे।
Rambabu. We Rambabu. Nikiwe no limo. Mbona sasa pale pa usiku na huyu? Jinga wewe, naye wacha ujinga. Mpaka buzi inastuka.
के लोगों को Touch किया
Mpaka buzi inastuka. Mpaka buzi inakuja kuweza nikushtuka. Sha.
नहीं।
Haleluya. Jamaa sasa anaweza nikukuingilia. Yaani mbona huyu mtu anaweza aje kanigoga mimi? Ha? Unaweza aje kanigoga? Bunduki. Unachukulia nani bunduki? Aya, wewe. Kwani mnataka mniue? Mnataka mniue ama mnataka namna gani? Haya, jamani wazimu. Jamaa ni wazimu. Hawezi akataka upuzi. Ni jamaa ambaye sasa nakwambia ni hatari zaidi shisha.
Side से नहीं, वरना इसके साथ में
Wa! Sasa alikuja kuambia Baba Rai, lazima sasa muweze nikujua venye na ambavyo sasa tutaishi hii tauni.
भाव
Nimekujia pesa milioni 2.
था।
Haya, milioni 2?
Okay तो
Akamwambia ndio. Lazima unipatie milioni 2 kwa sababu ya kuachilia magaidi wako. Mnaendelea kuuza madawa za kulevya, lakini mimi nawaruhusu.
क्या
So lazima mnipatie milioni 2. Unasikia?
अगर
Lazima unipatie kitu kidogo na muache ujinga.
1 रुपए की माचिस की डिबिया खरीदूं
Akawaambia sasa hamwezi mkafanya ati biashara mnafanya namna hiyo.
का
Mimi sasa ndiye pale pa basi OCS, yeye ndiye OCS wa Arazo hizi. Na sasa lazima pale pa basi hawezi nikupatiwa kitu. Okay.
ये
Mimi kulingana na venye sasa nimesikia mkubwa anataka sasa kitu yake, kwa hivyo muweze kumzuta haraka haraka aweze nikuondoka. Kejore. Pea huyo mtu bagi yake. Sasa jamaa akapatiwa kitita cha pesa. Na si ati anaenda kugawana na polisi wenzake. Ni zake peke yake. Why? Anaenda kuzisosi akiwa peke yake kimansoro. Lakini unaona hii ni tabia mbaya juu wale magaidi wanaendelea pale pa basi kutengeneza madawa za kulevya, wanaendelea pale pa basi na ugaidi na kadhalika. Na jamaa anafaa kuja kuweza ni kuwasimamisha. Haya, Ramba bar kuja pale pa basi akampatia pale ni zile chapa shisha. Jamaa akazichukua na kisha akamwambia muhitia rĩngĩ nĩguo ngĩire ingĩ igĩrĩ. Tuacha kwanza tupiga kasiofi.
कबूतर smart
Cheka bana. Asante sana. Jamaa akachukua chapa na kisha akachomoka. Walele yaji. Sasa magaidi ndio namba sasa wanaumangwa. Magaidi ndio namba wanaumwa juu jamaa anapeagwa pesa mingi kuliko zenye wao huwanga wanapatiwa. Haya, alikuja akapata babake.
इस बैग में क्या
Sasa mzee alikuja akamuuliza, kijanangu, hizi ni nini? Haya. Ha? Yaani we na thendi na ndũngiuga. Uko nayo hizi pesa zote umetoa wapi?
नहीं भरती।
Hizi pesa zote pale pa basi umeweza ni kuchuma wapi?
अरे बता कहां से
Hizi chapa zote umeweza ni kuchuma wapi?
ईमानदार
Olele yaji. Wa!
आपके बेटे
Asante sana tena maridadi zaidi.
लगा कि ये
Na kumbuka bado tuko live, kwa hivyo sasa unaweza pale pa basi ukaweza ni kusubscribe pale pa basi hapa kwenye mitambo ya YouTube kama bado hujaweza ni kusubscribe shisha.
कहीं ईमानदार लाना
Alright. Walikuja kuweza ni kukunywa kahawa goma. Ina maana walikuja kuweza ni kukunywa kahawa walelea ye washalala.
दे दी गई,
Asante sana tena pabasi barashaka barabara zaidi.
पर जो है वो
Walikuja kuweza pale pabasi kukunywa kahawa huko wakama kama na kitu kila kitu lazima kitakuja kuwa shwari.
है क्या?
पर
Lakini mzee alikuja kumuuliza Baba Rai, uliweza ni kutoa wapi pale sasa ni hizi bidhaa?
हमारे घर
Uliweza kuzitoa wapi?
जाओ बेटा।
Ningetaka kuweza ni kujua pahali ambapo sasa uliweza ni kuzitoa. Hii to ikorwo na thendi muno. Unaweza kuwa Pesa sana babara hii. Haya, ikawa sasa para pa basi ndivyo hivyo. Hebu tuingie para pa basi mtaani. Pahali na ambapo sasa mtazamaji tunakuja kupata mrembo juu ya warembo, mbele ya warembo, kando ya warembo shesha. Alright. Asante sana Tina pabasi barashaka barabara Tina pumzi kabisa. Tukuja kupata para pabasi mrembo na ambaye sasa para pabasi ni kamrembo na ambako sasa ni karembo zaidi. Washalala. Asante sana Tina mardani zaidi. Manzi mwenyewe alikuwa amekuja pale sokoni, amekuja kuiza na kununua para pabasi bidhaa zake na kadhalika.
Teacher
Walalaiyayi washalala. Asante sana Tina pabasi barashaka punzi Tina pumzi kabisa. Ala. Alright.
कितनी बार बोलूं तो School
Asante sana. Sasa manzi mwenyewe ni manzi na ambaye sasa amechomoka kwa kijiji na ambacho kinajulikana kwa jina pale pabasi Maridha Village. Amechomoka pale pale pabasi barashaka kipindi wa Maridha Village, pahali na ambapo wanakuanga pale pabasi ni watu na ambao wameweza ni kutulia, wananga maneno mingi ya razinzi, wanakuanga pale wameweza ni kurelax na kadhalika. Olalayayi washalala. Asante sana Tina pale pabasi bila shaka barabara Tina pumzi kabisa. Alright.
तो तुम लोग
Ikawa sasa para pabasi ni muda baada para pabasi ya mwingine ya razinzi, ina maana ni muda baada mwingine.
चल
Alright.
Madam Lakh
Mazi ako na tutoto. We, unaenda wapi na watoto? Eh?
ये नहीं
Unaenda pale pabasi wapi na watoto?
सब्जी
Ah, mimi napeleka watoto nyumbani.
आती है।
Haya, Mazi akachukua watoto, akachukua kaskuta star kama hiyo, kisha wakaamua kuelekea pale pabasi bila shaka ukilipenda ni manyumbani. Alright. Asante sana Tina Mardani zaidi. Ponzi Tina ponzi kabisa. Kumbuka kuweza kusubscribe hapa kwenye mitambo ya YouTube at DJ Christ Movies. Kumbe Manzi ni mwalimu kwa kile kijiji cha Maridha Village.
A E
Lakini sasa wakati na ambapo anakuja kuweza pale sasa ni kuhakikisha anakuja kuweza ni kufunza, kuna wazazi walikuja.
हमें
Unachukua watoto, unachukua watoto kitu gani? Hakuna kusoma ambako watoto watasoma. Hatutaki watoto wasome. Tunataka sasa tuweze ni kuchukua watoto waende wakafanya kazi. Ukaa Nyakio.
बच्चों पढ़ने की
Oi, kina Kamau na Johnny akiwa na Nyakio na Wakonyo wote wakachukuliwa. Oi. No, no, no. Manze anajaribu kuweza ni kuwafunza ili abadilishe maisha yao. Kile kijiji cha Maridha Village ni kijiji na ambacho sasa kinapitianga mengi.
कर कर लोग ऐसा कि मैं
Alright. Sasa mwana naye ndiye huyu alikuja kumsomea pale pabasi.
काट रहा हूं।
Inspector Dhargi.
आलू
Inspector Dhargi alikuja kuweza nikusomewa. Huko anaambiwa nyinyi nyinyi na moru wanyu wali. Nyinyi kazi yenu ni kushida huku, mna shida hapa mkizurura. Yaani hamwezi mkafanya kitu na ambacho sasa ni kitu ina akili.
पीछे
Hamwezi mkafanya kitu na ambacho sasa ni kitu ya maana. Mtengeneze pale baba maisha yenu. Hakuna kitu ya maana na ambacho sasa mnaweza mkafanya. Enda utafute mtu uoe. Ai wewe mlesi hata wewe ni bachara.
ये तेरे
Ati mimi ni bachara. Nilizaa kijana kama huyu nikiwa bachara, jamaa alikuingilia.
इस कबूतर की
Unasikia huyu jamaa anasema ati mimi ni bachara. Mimi ni bachara saa ngapi? Haya, sasa walikuja kuweza kuletana juu.
अच्छा वेदना हुई जवानी है।
Ina maana walikuja kuletana juu. Usijaribu kuweza kunitisha tisha hata mimi ukiniona hapa kama kijana mdogo mimi sasa bado ni abande, eh? Mimi bado ni abande, mimi sitaki bado upuzi. Na ukicheza na mimi nitajinyonga. Nitajinyonga nikufe. Ubaki ukilia. We, tutajinyonga ukufe, wacha ujinga. Unajinyonga juu ya nini?
Hello
Ai, aitinda akithomera atia ta mwana mani.
प्यार के चक्कर
Anashinda akinisemeaje kama mtoto.
चल
Salala. Sasa kumbe kuna huyu mwana polisi alikuwa ameitwa aweze sasa ni kuja kuact
इतनी
ili waweze kwenda kutishia pale nani? Waweze kutishia wale wanakijiji ili wanakijiji wakubali watoto warudi shule.
दिया तो
Sasa huyo alikuja kaulizwa Vavara, hiyo ndio sasa utaenda kushtua wanakijiji. Watu na ambao wanabebaga mpaka mauswadi. Wacha ujinga. Na jamaa yetu sasa ni wakati na ambapo sasa anakuingilia shisha.
दिखाऊं क्या मैं
Alaleya yi.
वो बहुत है।
Ina maana ni wakati na ambapo sasa jamaa yetu anakuingilia razinzi wa shalala. Asante sana Tina pabasi barashaka barabara zaidi wandada.
बोल
Alright.
भूल गया।
Ina maana jamani, wakati na ambapo sasa anakuja kuiza na kuingilia razinzi na akaweza ni kumnoki pale pabasi yule manzi.
नहीं बस नहीं हो
Jamaa aliweza kumcheki manzi na akamnoki. Wow.
वाला कैसा
Sasa anakuja akaweza kuambia pale yule jamaa, wacha ujinga. Lakini sasa kucheki upande wa Ravash, manzi akaona sasa jamaa exactly kama venye yeye alikuwa anataka. Aliona mtu ambaye sasa anaka exactly kama venye ambavyo sasa yeye mwenyewe alikuwa anataka. Shisha.
सिर्फ एक warning कहा था।
Alright. Akaweza kuambia Vavari, wacha kung'ethia. Huh? Nakuchache kuniangalia angalia hapa. Huh? Mimi nilikuwa nataka mtu anaweza nisaidia. Na nyinyi mnakuja kuniangalia badala mnisaidie.
पर
Akamwambia actually sisi sio wana polisi wa mchongo. Ha? Ati kitu gani? Mnataka kunichukulia kazi yangu eh?
सो जाए।
Mnataka kunichukulia kazi yangu, mimi ni hatari sana eh?
मैंने
We, wacha ujinga, unajifanya polisi kitu gani? Hiyo kwanza ni makosa.
नहीं हुआ ना मुझे मतलब का शिकारी।
Hiyo kwanza ni makosa. Kujifanya mwana polisi, hayo sasa ni makosa. Alright. Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi. Alright. Asante sana tena para pa basi barabara tena barabara zaidi. Haya, hebu tukuja kupata sasa mambo imetulia namna gani shisha. Jamaa sasa anakuja kuweza sasa ni kumwonyesha manzi venye atakuja kuingia kwa kile kijiji shisha. Mpaka manzi alibambika cheko maneno. Manzi hadi anakuja kuweza para pa basi ni kuamuka shisha. Ina maana manzi anakuja kuweza ni kuamuka shisha. Kumbuka title horror cinema ni Lagana. Lagana andiro title horror cinema.
मेरे लिए करने को बोल
Ala. Sasa kale kabesha kaliabua Vavari. Huh? Unaona mwenzako sasa, mimi naitagwa Maheja, wacha ujinga na vinyi uko na tudevu tudogo kweli kabisa.
लीजिए।
Lakini sasa mazi alibabika na akamnogi jamaa wetu. Ikawa sasa kila pahali wakienda wanaenda sasa na jamaa wetu. Na kwanza walichukuana wakaamua kuelekea kwa kile kijiji sasa. Pale na ambapo watoto walitolewa shule ati wakuja kufanya kazi. Jamaa alikuingilia.
इन लोगों
Hawa wazazi wote ujue sasa wataki watoto wao wasome.
देखना
So nataka uongereshe ili sasa watoto warudi shule.
ठीक है की
Sasa jamaa alikuingilia akaweza kuwafahamisha nyinyi mnawezaje kuja pale pa basi kufanya watoto watu wanakuja kufanya kazi? Ha?
नहीं भेजेंगे
Watoto wanafaa kufanya nini? Wakae walale.
करवाए
Mimi siwezi nikapeleka mtoto wangu shule. Wakaambiwa shule ni for free. Mnakataa mtoto asome.
Police तो
Unalipishwa hiyo shule. Ha, hata kama silipishwi, eh? Wewe madhi unajua naweza nikakupiga risasi. Mazi alistuka.
और किसी कम उम्र
Mazi alistuka. Akashindwa kwani kale kimonda nilikuja naye.
Section
Akawaambia sasa mkikataa watoto waende shule, kila mtu nitampiga risasi ya mguu.
मैं इनको समझा,
Ili sasa watoto wawe ndio namba sasa wanafanya kazi, nyinyi mnakaa nyumbani.
Sir एकदम सही कह रहे हैं।
Kama vile mmesikia, sasa wacheni watoto waende shule juu hata mlipi hiyo shule.
बच्चों के
ना लग
Maza akawaambia pale pa basi, watoto kusoma ni kitu ya maana zaidi.
आपको अपने गर्व होगा।
Watoto kuiza ni kusoma ni kitu ya maana zaidi. Washalala. Asante sana Tina Mardadi zaidi. Watoto kuiza ni kusoma, hicho ni kitu cha maana sana Tina zaidi. Kwa hivyo msiwe pale pa basi na wasiwasi.
are की खुशी में
Alright. Asante sana Tina pa basi, bila shaka barabara Tina, barabara zaidi. Alright. Barabara. Ikawa sasa pale pa basi ni muda baada pale pa basi ya mwingine Arzinzi. Hebu tuchomoke Arzinzi tukuje kupata jangili fulani sasa.
ऐसा ही
Jangili aliweza ni kudungua mawasiliano na akafahamishwa kitu fulani. Wakati alifahamishwa akakasirika. Alikasirika. Kwa nini? Kwa sababu watoto wamechukuliwa, wameacha kufanya kazi, wameenda wapi? Wameenda shuleni. Sasa jangili alikuingilia sasa.
तकलीफ क्यों की?
Jangili aliweza ni kukuingilia, akaweza kufahamisha upande wa Marda Village kuna mtu na ambaye sasa pale pa basi amekuingilia na ni mwanapolisi, na wanapolisi wameweza kufanya wale watu waweze ni kwenda shuleni.
होगा
Lakini sasa jamaa wetu hakuangailia, mwanapolisi maskini wa Mungu akamwagilia pale pa basi maziwa. Unanimwagilia maziwa? Aki avande pole. Ni mwanapolisi lakini anasema pole. Ui. Wanakuanga wamekaliwa. Wanakuanga wamekaliwa mbaya mbovu. Oyeyai. Wale wanapolisi ilibidi sasa kuja kumpanguza kiatu yule jangili shisha. Yule jangili alikuja kuweza ni kupanguza sasa kiatu wa Razinzi wa Ashalala. Ni jangili na ambaye sasa para pa basi ni hatari sana tena zaidi. Wale wanapolisi wengine walisikia vibaya. Juu sasa wangefanya nini?
नया है
Wangefanya nini? Wala wangeweza ni kutenda kitu gani Arzinzi? Huyu jangili na ambaye sasa ni sugu.
पता है
Ni jangili na ambaye sasa ni hatari zaidi.
ऐसा
Ni jangili na ambaye hakuna mtu na ambaye sasa anakujanga kuweza na kucheza na yeye. Why? Mwanapolisi alizimishwa na kisha wakafahamishwa next time wasijaribu kufanya kitu cha ujinga.
ना देख
Nisikie kitu kama hicho kimefanyika tena, mtajua mjui. Na kisha jangili kama kuchomoka. Yani watu wanaishingi star kama hiyo. Jamaa naye sasa alikuja akapata sasa para pa basi ndio huyu Rogoria. We Rogoria, unaenda wapi? Unataka kuuza figo ya mama yako na anti yako kogurukaga? Ha? Unataka kuuza figo ya mama yako koguruka kwenda nyumbani? Kumbe huyu na yeye alikuwa amekuja hapa ati anataka kuuza figo. Alikuwa amekuja hapa hizi ati anataka kuuza figo.
ये अचानक क्या समाज सेवा के काम करने लगा?
Huko akiletaka pale pa basi mokoro pale kwa pahali na ambapo sasa watu wazee wanakujaga sasa kuweza ni kuwekwa.
ये क्या ने ले लिया?
Alala yai. Ati anataka kuuza figo na kisha muache sasa maadhi pale kwa watu wa kurui. Kabu enda ukalea shushu yako. Huh? Alikulea lakini wewe unataka kuenda kumtupa kwa shule na pale pa basi. Pale watu wazee wanga naekwa.
वाह, पैसे लेकिन
Haya. Hata hivyo sasa jamaa aliweza nikufahamisha pale pa basi yule besti ya kama naketi lazima atengeneze pesa.
अड़ू
Okay, kutoka nipatane na hii mkubwa, hata naona ni kama nitapata kitambi kidogo, kwa sababu sasa hii mtu yuko na pesa mingi sana. Sasa kazi yao inakuanga ni kuharasu watu. Kumbuka yeye ni mwana polisi. Ukaanya Siribu. Nyasiribu alishikwa.
चल।
Oi tafadhali mimi hata pikipiki yangu sawa. Oi tafadhali, oi ni element tu nimekosa. Hai. Aya. Ni nini? Kuja hapa. Naniuliza ni nini kitu gani?
आपके लिए
Kuja hapa. Huh? Mimi ninakaa hivi ninakumisha alafu na unabaki huko. Kuja twende twende Maraudi. Sasa Maza akamchukua waweze kwenda Maraudi. Huh? Hii nayo mwanamke sasa inasema sasa mkubwa hata kaa karibu na mimi. Na nikikaa karibu na mtozi inakuwa sasa kila wakati naguragura kidogo kidogo. Aliweza nikukuingilia. Aliweza nikukuingilia ni jamaa yetu. Akamwambia sasa kuna watu nataka uonane na wao. Especially sister yangu. Niko na sister na nataka uonane na sister yangu. Toa nguo. Toa haraka haraka. Jamaa akatoa shati. Toa hata trouser. Ai. Kwani unataka kunilipa na usemi? Toa nguo haraka ala. Kumbe basi alikuwa amenunua manguo.
ये कपड़े
Akamwambia nataka uvae hivyo. Vaa haraka haraka. Akakuingilia. Hey, namna gani? Hey, mmetoka kufanya nini? Sio hivyo unafikiria. Ndukimwire mani. Si umwambie. Sorry, sorry, sorry. Acha ujinga, huyo ni sister yangu. Haya, wakaweza para pa basi ni kuchomoka. Alright. Asante sana Tina Mardani zaidi. Mazi, kumbuka kuna shule pahali na ambapo sasa uanga anafunza pale wanafunzi. Na wakati mmoja wanafunzi wakicheza, kama jeshi ya Gadhaji ikiongozwa pale sasa na huyu Karuruma waliweza niko kuingilia. Kama jeshi ya Gadhaji ikiongozwa na Karuruma. Kama jeshi ya Gadhaji ikiongozwa na Karuruma, huku wamekuja sasa kwa ule uwanja wa shule na ni walevi mbaya mbovu. Wamekunywa kamnyeso. Sasa watoi walimwambia manzi wetu kwamba naketi kuna watu na ambao sasa wamewanyang'anya nini? Mpira. Nao sasa kama jeshi ya Gadhaji ikiongozwa na Karuruma wakacheki wakaona manzi ni mrembo. Wakaamua sasa wewe hata tunakulipa hata kama ni mchana. Manze ni aje juu? Mbona wewe ni mrembo namna hiyo? Kwa nini wewe ni mrembo namna hiyo? Eh? Unawezaje kuwa mrembo namna hiyo? Eh? Kitu gani inafanya kuwa mrembo? Lakini wakati huo huo sasa, kumbuka jamaa tumeshamnoke manzi, na mtu yote namba anakuja kuleta ujinga karibu na manzi, huyo anaonwa gag boot punde si punde sasa. Jamaa kuingilia. Oi, Karuruma. Karuruma na kama jeshi yake walikuja kuona kando. Ati mnakuja kusema ni mofarodhi. Mnakuja mofarodhi kitu gani? Kuja hapa. Karuruma. Kwanza ndio huyu Karuruma. Wekelewa mandondi. Wai! Karuruma. Tupo pale baba ndani ya tuktuk. Tupo ndani ya tuktuk sasa. Paka manza akashindwa nkaimwadhani kale kemonda. Wewe kama kumelia. Ndio huyo sasa memia noe. Memia noe aliamua kumelia. Jamaa kaona haijatosha. Ici ciatigara ri. Etigo gure uria rikungure imako. Abauka. Oi!
Aja. Uka, kwa nini unakuja kucheza na dini yangu? Watu wanatupa pale pabasi. Pale kwa tuktuk. Wote wakaamua kumilia. Venye walitandikwa, waliona hapa hawezi simama. Kitambo basi auliza kaikoradhi atia. Aliona jamaa ameshaweza na kukangaria shisha. Why? Mwanaume juu ya wanaume, mbele wanaume, kando ya wanaume shisha. Wa Ekemonda i Endongani shisha. Kumbuka hapa ni kwenye studios za wana Christ Entertainment.
इसको फोन महीने
Asante sana. Mimi naitwa DJ Christ the International.
असली
Na kama huja subscribe kwa YouTube channel yangu, hakikisha umesubscribe.
में वायरस हो गया है क्या?
तो पहले
Aya, wacha kwanza nione wenye wata subscribe. Aya.
या जब
Unaweza subscribe? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Kwa kila mtu mwenye amesubscribe, asante sana, Mungu abariki.
ना वो चीज और कैसे
Alright. Sasa aka kajamaa kalikuja kakaona basi mdozi akuwe sasa busy na mdem na mimi sasa niwe pale sasa ndiye ambaye naenda kuokota zile chapaa. Lakini sasa hebu tukuje kupata huyu mama Shasha. Huyu mama umkumbuke vizuri sana tena zaidi. Kwenye mwanzo mwanzo wa sinema manzi watu wote waliweza na kuchukuliwa pale kwa kijiji. Na pia huyu mama akawa ni miongoni mwa watu ambao sasa walikujanga kuweza ni kutekwa nyara. Na sasa wameishi kama mateka. Walipelekwa mbali sana tena zaidi, pahali na ambapo sasa hata ni ngumu hata serikali kuweza ni kuja kwa wanaketi. Kuna watu ambao sasa wamefichwa razuizi. Walikuja kaletwa kwa kijiji fulani na ambacho sasa kiko katikati ya msitu. Kile kijiji kiko katikati ya msitu. Cheko maneno. Mpaka watoto wadogo, just imagine. Kazi yao ni kuja kuweza kulimishwa bangi. Oh yeyai. Wanakuja kulimishwa bangi, kufanyishwa kazi ngumu ngumu. Oh yeyai. Maskini wa Mungu wanakanga ni kama mateka. Kisha kuna huyu jangili na ambaye sasa anajulikana kwa jina Matayo. Matayo alikuingilia. Why? Matayo aliweza ni kukuingilia.
सामान उतारो जल्द।
Mimi naitagwa Matayo. Na mimi ndiye sasa manaibu wa Mundozi. Yaani Matayo ndiye huyo. Alikuja akaketi chini. Oi, imagine unabebeshwa mizigo mizito na ukiangusha unatandikwa. Unatandikwa, unaangusha kwa nini?
भाई
Sasa mpaka watoto wadogo, yeyai. Mama kama huyu.
सालों से यहां न जाने कितने
Aka katoto ni kazuri. No ndiga kule nako.
लोग
Sasa jangili nataka kulipa mtoto.
तो ये भी तो
Wacha nikwambie mimi kama Matayo.
रे
Mimi ako katoto ni ngwigagura nako. Lakini mtu yeye alicheki akaona hapana. Mtikwigagura na niĩ. Mama alikuja akamwambia hapana. Wakigagura na mwana atia? Nataka kulipa mtoto kwani wewe ni wazimu? Unawezaje ukataka kulipa mtoto? Oh yeyai. Washalala. Asante sana Tina Mardari zaidi. Mama, baada ya kumtetea yule mtoi, ilibaki sasa yeye ni akuje sasa kuweza na kutandikwa shasha. Baada ya kuweza pale pabasi ni kuja kuweza pale pabasi kumtetea yule mtoi, ilibidi sasa ni akuja kuweza sasa ni kutandikwa maskini wa Mungu. Oh yeyai. Asante sana. Alright. Haya, ikawa sasa wale wanakijiji wanakaa stara kama hii, ina maana sasa ikawa wale wanakijiji wanakaa na huzuni. Oh yeyai, washalala. Asante sana. Utafanya nini maskini? Mama aliweza ni kutandikwa stara kama hiyo. Sasa hawa na wao walikuja kasema hapana wasi.
भाई
Tunaweza tukahepa. Tunaweza tukachora plan. Tujue venye namba sasa ripoti itamfikia pale pa basi nani?
यहां से
Ripoti itamfikia pale pa basi Tatrapadhi, ambaye sasa kwa sasa hivi mtazamaji ni jamaa ambaye sasa pale pa basi ni hatari zaidi.
मैं बोल गया सब
Jitu na ambalo sasa ni hatari sana tena zaidi. Huku waliamua na kiti hata kama hatajua pale Tatrapadhi ni nani. Juu hata wamjui sura. Lakini wanasikia tu kuna mtu ambaye sasa ni hatari zaidi, mtu ambaye anaweza akakuja kuja ni kuwasaidia.
इस
Kwa hivyo ile kitu ambayo sasa waliamua kwamba na kitu watahepa razo hizi.
और हर
Watakuja kuweza na kuhepa razo hizi, waweze na kuchomoka.
करेगा मेरे
Hata kama watauawa, mwenye atasurvive afike mpaka kule mtaani.
Atafute hata kama ni watu wa media, aweze ni kuelezea kitu na ambacho kinaendelea kwa huu msitu. Juu wameishi hapa kwa huu msitu sasa imepita miaka 24, 24 years bado wakiwa kwa huu msitu, wakiwa kama mateka. Kila siku wanajionea wenzao wakikufa, kunaletwa wengine, wengine wanakufa huku wengine wakiletwa. Oh yeyai. Na kwa hivyo zile nyakati za usiku siku, mtazamaji, waliamua sasa kwamba na kitu takuja kuiza na kuumeria shasha. Ehe. Asante sana. Rao mwenyewe ndio huyu. Rao aliamua kwamba na kitu takuja kuiza sasa bila shaka na kutambaruka. Rao aliamua kuhepa. Rao shasha. Rao aliamua kuweza na kuhepa. Cheko maneno akaingia kule kichakani. Rao aliweza na kuingia kule kichakani. Rao shasha aliweza na kuingia kule kichakani. Kumbe nao magaidi wanapiga patrol. Magaidi shasha wanapiga patrol, wanapiga patrol zile nyakati za usiku usiku. Rao naye sasa alikuwa kwa ardhi hizi kidogo hivi, akaona ndio hawa magaidi wanakuingilia. Ai, akajificha. Na wao magaidi wakasikia, wakapiga risasi. Wakapiga risasi star kama hiyo. Waliweza na kupiga risasi. Wakakuja wakapata pale pa basi hapa kuna damu. Kumbe Rao aliona hawezi akahepa. Rao alicheki akaona kwamba na kiti sasa hawezani. Kwa hivyo alikuja akarudi kwa nyumba star kama hiyo. Alikuwa anajaribu kuhepa lakini akashindwa. Sasa juu magaidi waliweza ni kuona usiku kulikuwa na mtu alikuwa anataka kuhepa. Sasa zile madramu zikipigwa watu wanatoka mbio mbio. Juu ukichelewa kwa nyumba utauawa. Mama kama huyo akarudia mtoto. Mama akarudia mtoto. Oh yeyai. Wanakaanga star kama hii kama mateka. Maskini wa Mungu. Walichomolewa kwa kijiji chao, wakaletwa pale pa basi katikati ya huu msitu, na hapa anakaanga kama mateka. Sasa Mateo alikuja akamwambia, nyinyi mnajaribu kujifanya nyinyi ati ni wanoma, si ndio jo?
चलती है या लोग
Si ndio jo? Unajaribu kujifanya ati nyinyi ni wanoma. Jana kuna mtu ambaye sasa alijaribu kuweza ni kuhepa arazo hizi. Jana kuna mtu alijaribu kuhepa.
बोलूंगा खुद में हो जा
Sasa kumbuka pale pa basi Rao aliweza ni kupigwa pale pa basi risasi.
भगवान
Sasa alianza kutetemeka.
मौत लिखे
Alianza kutetemeka manake wakisema wachunguze ni nani ambaye sasa ameumia, watajua ni yeye. Lakini sasa kumbe wakati huo huo magaidi walisema kwamba wanaketi ati ni kumkamata mwenye alikuwa anajaribu kuhepa. Kumbe sio Rao peke yake alikuwa anajaribu kuhepa, pia huyu mzee, oi, ndiye huyo pale pa basi Mzee Jege. Mzee Jege alikuwa anajaribu kuhepa, kumbe aliuawa. Mzee Jege aliweza ni kuuawa, na hapo ndipo Rao aliponea. Oyeyai. Lakini Rao tena kucheki, kumbe ni babake. Oi, mzee, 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 kai woi. Mwake joragira mzee ndogo ichi. Mumeniulia pale babazi babangu kwa nini?
के लिए आ रहा
Mumeniulia babangu kwa nini? Lakini gaidi akacheki, akaona Rao pale pabasi mweza ni kumia.
मैंने अपने
Na mzee kumbe kabla hajaweza ni kuuawa, alisemanga walikuwa wanajaribu kuhepa na kijana yake. Juu aliteswa sana tena zaidi, mpaka akasema walikuwa wanajaribu kuchomoka na mtoto wake. Wewe ndiye mtoto wake, hata na wewe gushingiao oya motwa to, akauawa. Oi. Karash. Yani ni magaidi na ambao sasa ni wanyama, hawana huruma manzi.
अगर किसी भागने की
Ni magaidi na ambao manzi hawana huruma hata kidogo.
मौत इतनी होगी
Ni magaidi na ambao sasa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hakika hawana huruma.
तो यहां
Ikawa sasa wale wanakijiji wanaishi star kama hiyo shusha. Wale wanakijiji wanakuja kuweza na kuishi star kama hiyo, hawajui ni nini ambacho sasa watakuja kuweza na kufanya, wala waweze na kuja kuweza na kutenda kitu gani shusha. Ina maana hawajui ni nini ambacho sasa wataweza ni kufanya. Sasa walikuja kuweza ni kupakuliwa chakula. Wewe ndio yake ndio ndiye na kurani. Chukua chakula faster faster. Walikuja kuweza ni kupatiwa para pa basi msusi. Ai, lakini Wakapata kuna mtu ambaye sasa hayuko. Walikuja kunotice kwamba na kweti sasa hapa kuna mtu ambaye sasa hayuko Arzuizi. Makosa. Makosa makubwa sana tena zaidi. Walikuja na kisha hatimaye wakaweza na kujua ya kwamba na kweti hapa kuna mtu ambaye sasa hayuko. Makosa makubwa sana tena zaidi. Ina maana makosa makubwa zaidi. Sasa kuna mtu mmoja hayuko, na sasa lazima waweze ni kujua ni nini na ambacho sasa hakika watakuja kuweza ni kufanya sasa. Kisha jangiri akakuja kuweza ni kuchomoka. Huyu jangiri ndiye ambaye sasa kiongozi wao sasa anajulikana kwa jina Rani. Rani mwenyewe ndiye huyu sasa.
मुझसे गलती हुई है, मुझे मार दो मालिक।
क्या हुआ?
कल रात किसी ने भागने की कोशिश की थी, मैंने उसे मार दिया, लेकिन और एक भाग जाएगा ये मैंने सोचा नहीं था।
Wale magaidi nikakufahamisha kwamba na keti ni magaidi ambao sasa ni hatari zaidi. Na maana pale pa basi wale magaidi manzi ni magaidi na ambao sasa pale pa basi bila shaka ni hatari sana tena zaidi. Alright. Hapa ikawa sasa ni kubaya zaidi.
इस
Huyu jangiri ndiye ambaye sasa unasikia kwamba na keti pale pa basi ni kiongozi ya Razuizi. Yeye ndiye ambaye sasa huenga anaongoza pale pa basi ya Razuizi.
में हूं और तू मुझे उसकी
Yule jangiri sasa. Wale yaji. Alikuja na kisha sasa akaweza ni kuwafahamisha lazima pale pa basi waweze ni kujua vinyi na ambavyo sasa watakuja kuiza pale pa basi ni kuishi ya Razuizi.
झुका कर
Manake hawezi akataka pale mtu na ambaye anakuja kuiza pale pa basi kumkuletea ujinga. Akamwambia mimi ndiye ambaye sasa kusema Razuizi. Jina lake ingine pale pa basi ni Nayadhara. Nayadhara sasa. Sasa aliweza kumpigia kijana wake.
दंडका से
Aliweza ni kumpigia pale pa basi kijana wake simu. Kijana wake akaweza ni kumfahamisha sasa, dadi kuna mtu ambaye sasa pale pa basi.
मुझे
Yani akaweza kufahamisha kijana wake kuna mtu ambaye sasa hapatikani kwa hiki kijiji na anatakiwa kabla hajaingia pale mtaani aweze ni kukamatwa. Mkumbe kabisa ndiko aka kamechoka. Manzi, just imagine kutoka katikati ya ule msitu ndio ukuje uingie kwa city. Sasa kajamaa kaliona kibao cha kuweza kuingia city kakafurahia, lakini punde si punde, woi, ina maana punde si punde sasa wa makosa makosa makubwa sana tena zini, manake wakati huo huo, ina maana sasa wakati huo huo sasa, ina maana wakati huo huo sasa pale pa basi aliweza na kuja kuweza ni kucheki na akaweza kuona sasa ameweza ni kuonekana sasa. Kwa hivyo ikabidi sasa niweze ni kutamruka, ikabidi niweze kutamruka kajamaa, nikaweza kuepa. Oye yai, kaweza ni kuepa, lakini wapi? Ai, mbele yake, nyuma yake, jamaa kazingirwa. Besti alikuja kuweza ni kuzingirwa. Besti alikuja kuweza ni kuzingirwa sasa. Besti alikuja kuweza ni kuzingirwa Razinzi. Walele yaji wa ashlala. Alright.
पकड़ा गया।
Asante sana tena pabasi barashaka barabara tena barabara zaidi.
दीजिए मुझे।
Hebu tukuja kuweza ni kupata mambo imetulia namna gani shisha.
तो
Kare kamda karweza ni kukaingilia.
पूरी बस्ती में ढोल पीटेगा ना।
Akakuja kuweza kumuuliza Babarai, ati ulikuwa unajaribu kwenda kusema nini? Unatoka katikati ya msitu, unataka ufike tauni ili useme kwamba unaketi sasa venye mnateseka, si ndio? Kwa tafadhali sio hivyo. Mimi hata niko na bibi na watoto, ndio nilikuwa nataka kwenda kusalimia. Oh yeah. Nilikuwa tu nataka kuweza kusalimia pale watoto.
मेरी माँ बूढ़ी हो गई,
Nilikuwa nataka kwenda kusalimia watoto.
बस एक बार, बस एक
Olele yaji wa ashlala.
मैं।
Hapa sasa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi ni kubaya zaidi.
भागने वाला मर्द।
Ina maana arzo hizi manzi ni kubaya sana tena zaidi. Akaweza ni kufahamisha Vavarai hiyo mambo namba sasa pale pa basi nakuja kuweza nikusema ni mambo namba sasa mimi mwenyewe sielewi, lakini kama unataka kusalimia watoto no udhie unaweza ukaenda. Kijanake Nayadhar akaweza nikufahamisha aweze nikutamburuka. Kumbe wakati huo huo manzi wetu pamoja na sistake ni wakati wanakuingilia, na unaona kuna mtu namba sasa pale pa basi best fulani namba sasa alikuwa ngarazinji alikuwa na record Kuna besti namba sasa alikuwa anakuja kuweza kurekodisha. Kuna besti namba sasa anarekodi kila kitu.
तो
Kamdheka kaweza ni kuitwa, kakaweza kufahamishwa tu ulikuwa unataka nini? Leta kisu. Kisha maskini manzi walikuwa kuruti kando. Na hapa kuna jamaa ambaye sasa alikuwa anachukua video. Kuna jamaa ambaye sasa alikuwa anachukua video. Waleleyaji washalala Aisha. Hapa sasa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi ni kubaya, ni kunoma zaidi. Oyeyai. Alikuja kudungwa visu. Maskini wa Mungu mwenyewe. Alikuja kuweza na kudungwa visu. Kisha akainuliwa star kama hiyo. Na pia kumbe manzi wetu waliweza na kuona. Manzi waliweza ni kuona. Manzi waliweza ni kuona. Mpaka wanashindwa kuweza ni kuepa. Lakini kumbe magaidi waliona wewe. Hawa watu washikwe. Manzi kasemekana wakamatwe. Una akafikiria ni ameonekana. Hana habari ni manzi. Kaja bana kuepa. Manzi ni kuepa. Ai, makosha. Makosha makubwa sana tena zaidi. Mbio mbio narwa narwa. Mbio mbio narwa narwa chacha. Maskini wa Mungu manzi ya. Ai, nikutamaruka. Na nyakati ni za usiku usiku, mbele yake wana polisi. Manzi akajua basi hawa ni wanapolisi. Na anajua jamaa wetu anakuanga ni polisi.
क्या
Alikuja akamwambia, hawa watu wameua mtu, kuua mtu, nikaona kuona wananikimbiza. Wananikimbiza, wanataka wewe. Nyinyi ni akina nani? Lakini sasa yule gaidi akachomoka. Yule gaidi akaweza ni kuchomoka. Jangili akaweza ni kuchomoka. Na unasikia kwamba na kitu wanamuonanga huyu jangili wanatetemeka.
तो
Unataka nini?
ये तो पूछ ले।
Unataka kitu gani?
नहीं sir, मैंने खुद देखा।
Unataka kitu gani?
अरे आप टेंशन मत।
Akaambia wewe tulia tulia, hii watu sasa tutaweza kubonga na yao. Ati mnasema kitu gani?
Sir,
Ingia hapo ndani, ingia hapo ndani, ingia hapo ndani, waziwezi kukamata wewe. Si unaniamini si mimi ni wavisa? Ingia hapo ndani eh? Nitaweza kushughulikia wewe. Sasa huni aliweza ni kukuingilia. Akampata jamaa wetu. Akamwambia Babarai, tafadhali, kuna kitendo na ambacho nimeona kimeweza ni kufanyika na hawa watu hawafanyi poa. Kuna mtu ambaye ameuawa nikitazama na nimerekod. Kuna mtu ameuawa nikitazama na nimeweza kurekod. Jamaa akaonyeshwa ile rekoda na akamwona yule gaidi mwenye huanga nampatia pale pabasi chapa yule Rambabu. Rambabu aliweza kumwona pale pabasi Rambabu.
चलो बैठो गाड़ी में।
Wakati aliweza pale pabasi ni kumwona babu, akajua basi hiyo ni milioni, milioni zingine mbili. Naye manzi wetu alikuja sasa kuletwa pale kwenye kituo cha polisi, ikasemekana ashikwe. Akauliza mbona mnanikamata? Okay. Yaani sisi ni askari na unatufunza venye tutaweza kufanya kazi? Kumamayo. Sisi ni askari na unakuja kutufunza venye sasa tutaweza kufanya kazi kumamina. Kumbavu zako.
किया
Ui. Manzi sasa alikamatwa. Manzi alikamatwa, wakaamua kumweka ndani. Unaona? Manzi aliweza ni kukamatwa, wakaamua kwamba na kitu wanakuja kuiza ni kumweka ndani. Shisha. Oye yai.
Sir,
Washalala. Ina maana para basi ya razinzi tuko brother mpenzi mtazamaji. Manzi hapa ni kubaya zaidi. Ina maana arazu hizi manzi ni kubaya sana tena zaidi. Wataweza na kufanya kitu gani? Wala watakuja kuiza ni kutenda kitu gani? Shisha.
ये मामला
Sasa jamaa aliweza kukuingilia na kare kabishti.
Gift
Hey, namna gani? Chukua hiyo simu uangalie nini iko hapo. Hey, macho ini akajua ameuzwa. Gaidi alionyeshwa video. Wewe ndio unachukua video unaona sasa umefanya kitu ya maana zaidi, si ndio?
नया।
Na yule gaidi na sasa alifanya mauaji alikuwa kwa mtaa. Unaniongelesha vibaya wewe. We, mimi sio mtu anashikashikago namna hiyo, nasikia. Kijana wetu Vikram akamwambia Bavari, hata kama nyinyi ni magaidi. We, uko liko ndumurekie. Kagaidi kakaambia huyu wachezaji na yeye hata kama unamuona ati ni mwana polisi. Oh, ni moruni, ndumurekie. Huyu ni mnoma. Muachilie bana. Wakaweza ni kuachanisha star kama hiyo. Alalai. Waliweza ni kuachanisha star kama hiyo. Washalala.
तुझे हम है ना।
Alright. Waliweza ni kuachanisha para pa basi ya hizi.
अरे बैग इधर लेके आ।
Na kisha wakaweza ni kufahamisha sasa. Wanaacha sasa na yule besti. Jamaa akachukua pesa akaamua kumilia. Usioli. Fanyeni venye mnataka naye gai.
Yaani mimi nakuja kwako juu ati wewe ni mwanapolisi, kisha unakuja kuniacha ara hizi. Ehe, ni biashara, ni biashara. Ni biashara. Wewe, kama ni biashara ujue sasa wewe ni adui yangu wewe. Hujanifurahisha buda. Kwenda kabisa jo. Auga waiga. Hata ni mwahe thendi. Bora tu umenipatia pesa, mimi natamburuka. Guy, we. Yani unaniacha mikononi mwa polisi, yani mawagaidi. Acha nikwambie sasa, sisi ile connection tunakuanga nayo ni kali sana. Babu akaweza kumfahamisha yule bishti hakuna kitu na ambacho sasa kinaweza kikakuja kumshtua. Hata hivyo sasa jamaa yetu kazi yake sasa ni kuchukua pesa kutoka kwa wale magaidi, wanaendelea kufanya uhalifu.
कोई आप
Oh yeyai, licha kwamba naketi yeye ni OCS
तो फिर जरूर कोई।
huko anakuja kuweza ni kuenjoy. Ulikuwa na mgeni? Ai, mgeni idha hizi. Lakini wakati huo huo, kumbe ni wakati na ambapo sasa sistake manzi wetu anakuingilia. Akamwambia wache nikuambie Bavarai, Sonakshi Sinha amekamatwa. Ate amekamatwa. Sasa jamaa alitokwa na wazimu shisha. Jamaa alitokwa na wazimu akakuja kwa ile police station. Alikuja kwa ile police station amekasirika. Amekasirika. Alikuja kwa ile police station akapata manzi. Manzi ndio huyu. Ngai kidoanie. Bigiji ya mi itathiraga mũrĩo. Bigiji yenye haishagi utamu. Manzi akamwambia niliona, nikaona magaidi. Baada ya kuona magaidi, nikajaribu kuambia mwanapolisi, lakini yule mwanapolisi akanikamata badala ya kunisaidia. Sasa jamaa alitokwa na wazimu shasha.
File की।
Jamaa alitokwa na wazimu. Jamaa alitokwa na wazimu. Akakumbuka mpaka kuna ile best ambaye alimuonyesha ile video, akamweka ndani. Sasa jamaa akafikiria, akaona kama Nauma Jumazi alikuwa ameshikwa, hata yule best namtaka, na kama wamemuua watajua hawajui. Sasa jamaa alichukua pesa akaamua kubadilisha pale pa basi akili. Sasa ameona hawa magaidi, amewapatia pale pa basi nafasi zaidi, mpaka sasa wamekuja kumzoea.
आने आया हूं, पास है लिए आया हूं।
पुलिस को अगर बिलाल एक बार पैसे देता है तो वापस नहीं लेता।
Amecheka akaona kuna watu namba sasa wanakuja kuweza ni kumzoea. Sasa olele yaje.
आपकी बहुत मदद की है भाई, बस इस बार तो
Alright. Asante sana tena pa basi, bila shaka barabara zaidi.
Important है।
Jamaa anakuja sasa pale pa basi na kisha akaweza ni kuweka pale pa basi bag lake star kama hiyo. Akamwambia gaidi, we babu, mimi sitaki pale kazi na wewe.
No
Sitaki kazi na wewe. Nataka huyo beshti. Wewe unajua sasa sisi ni magaidi. Akamwambia sitaki kujua wewe nyinyi ni magaidi, sitaki kujua kama nyinyi ni mechanic, sitaki kujua wewe kama ni kaparo, sitaki kujua kama wewe ni mwizi, sitaki kujua wewe ni nani. Nimesema nataka huyo beshti. Nimesema nataka huyo beshti. Na heri ulimo. Na kazi yenu kutoka leo sitaki. Sasa magaidi wakaona sasa hapa kumeanza kuharibika. Majangili sasa walicheka wakaona kumeanza kuharibika. Haya, walikuja sasa wakaweza pale pa basi ni kuwa kwa party. Na wakati jamaa alikuwa anarudisha pesa, huyu gaidi hakuanga. Na huyu gaidi ndiye amefanya manzi wetu akaenda ndani. Yaani unafanya demu yangu alale kwa floor wewe. Unafanya manzi yangu alale kwa floor. Hana sweta, hana anything na hapewi mpaka chakula. Sasa jamaa aliamua kwamba na kitata kuingilia shisha. Wakati gaidi anavuta vuta shisha, punde si punde kijana wetu Vikram. Jamaa wetu Vikram alikuingilia. Na kamdeka najua walikosana jana usiku. Lakini gaidi ajui. Yule gaidi mwingine ajui. Jamaa alikuingilia.
Time Uniform में
Akampata babu. Gaidi akasema, hey, namna gani tomboy? Eh? Pigiani huyo kijana makofi. Tinipigiwe makofi.
भाई
Hĩndĩ mũtaigĩte mbu.
वापस कर दी है।
Mũkũmenya si makofi mũkũhũraga nĩguo mũhũrwo.
महाराज
Mtajua hiyo makofi mlikuwa mnachapa makofi ndio sasa muweze kutandikwa. Jamaa akamuuliza Babarai, nataka nikuulize, kwa nini ukafanya manzi yangu aende ndani? Nakiuria na nataka jibu.
मदद कर नहीं किया
Ke nini? Hiyo ni swali unauliza ya ujinga. Akamwambia Babarai, nakuuliza tena, yule mtu mliua, mlimuua kwa nini? Na kwa nini manzi yangu akaenda ndani? Na wacha hivyo, yule best number sasa nilikuja mkaweza pale pa basi kubaki na yeye ndiye namba sasa nataka.
Haya, haya, haya. Wake si mwanani kumosa. Jingine akakuingilia sasa, kisha wakamwanza jamaa yake wa chupa. Maskini wa Mungu, jamaa yetu Vikram amekuja kwenye basement za magaidi. Magaidi wamemua. Aya, wewe hakuna wakati nitakubali unigonge. Yaani demu yangu inalala ndani juu yako. Kai, sasa kwa nini wale wengine unakubali wakugonge? Mbona mimi tu ndio unaona? Kwa sababu wewe ndiye mwenye makosa kubwa. Wekwa ndani ya maji. Wa, jamaa amekasirika shisha. Kijana wetu ameweza ni kukasirika mbaya mbovu. Jamaa ameweza ni kukasirika mbaya makosha shisha. Ina maana kama kuna kitu na jambo ambalo sasa jamaa amefanya, amekasirika shisha. Magaidi. Oi, ndakwira goja. Tu magaidi tulikuja kuweza ni kuonyeshwa moto. Wale magaidi shisha walikuja kuweza ni kuonyeshwa moto. Mnakuja kuletea nani ujinga? Madundi kavu kavu Njoroge ubuthi wekwa kando. Mwangige Mwangige oi monene goja monene saa ngapi? Jangiri mwingine ndio huyu jitagwo Gekunori nie Gekunori monene chini kagaidi kakaamua kumeria jangiri aliamua kuhepa, lakini unahepa unahepa unaenda wapi? Unahepa unahepa unaenda wapi? Shisha salala pale mtaani ndio huyu ruka geshinireri mauswadi zake zikachukuliwa. Ruka geshinireri mauswadi zake zikachukuliwa, kisha magaidi wanamfuata jamaa yetu na mauswadi, naye jamaa anamfuata yule jangiri mwanamke anataka kuweza ni kujua kwanza ni biashara gani hizi huanga wanafanya. Jamaa hata hajaitaka kujua ni biashara gani huanga wanafanya. Nagathia rĩu ũgĩthiĩ kũ? Ngoja kwanza simama. Aciari ngoja kagaidi ũkabawe tigai ũrimũ, mnataka nimvunje shingo eh? Nimvunje shingo? No, magaidi wako na maswadi. Gaidi wekwa kando, naye jamaa akapatwa mauswadi maskini, wakaanza kumkatakata. Makosa, walianza kumkatakata, walianza kumkatakata maskini, walianza kumkatakata Ruzizi oleleyaji, walianza ni kumkatakata Ruzizi. Cheko maneno hapa sasa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzini kubaya zaidi. Ina maana Ruzizi manzini kubaya sana tena zaidi. Salala hapa sasa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzini kubaya. Kijana wetu Vikrama hata kipuzi ni mimi mnakuja kukatakata eh? Mimi mnanika waka waka ate wako sasa wewe unalia kuvunjwa mkono na mlikuwa mnataka kunikata, si ulikuwa unataka kunikata? Kai mtimwele atigane na guoko woi. Ndio huyu Vita Moteng'eri. Vita Moteng'eri ni wakati na kuingilia nigoka riu njukite ugithii ku ngoja. Vita Moteng'eri kwanza kanyang'anya mchongo pale pabasi uswadi, kisha Vita Moteng'eri cheki venye alikuja kufanyiwa Vita Moteng'eri. Kisha Gishweri alikuanga kwa area Kamoshe. Mara ngoja mnakuja kupata nani? Eh? Ni gutinia gutinia riu. Oi, ngoja hema i a o i o Tigai ũrimũ kuja kutoa masauti za ujinga namna gani? Wacha ujinga. Nakuja kupata nani hapa sasa? Ni kitanzi hapa, ni kitanzi shisha, ni kuwakatakata kata kata, kisha wacha ujinga, dungwa haya. Gaidi akashindwa kupumua, jingiri akaweza ni kushindwa kupumua, kisha jamaa akaweza kupiga yule gaidi, akaweza kumdunga para pa basi mashiriano, akamfahamisha kwamba na keti sasa sitaki upuzi. Sasa una gaidi jina lake nikakufahamisha para pa basi ni Neadhara. Neadhara sasa, kumbe kuna mama fulani alikuwa anataka kuua yeye, kazi yake anafurahiaga mtu akikufa. Alikuja akaambiwa, wa udongo kwira moruguo ri ndakinyitirwo, mtoto wako ameshikwa, mtoto wako ameweza ni kukamatwa,
चुका है। अगर उस journalist किया है
क्या बक रहा है बिलाल?
फोन करके आप खुद ही पूछ लो भाई।
Duro ameweza ni kukamatwa.
Sasa Duro ameweza kukamatwa na jamaa yetu, simu inalia. Sasa alichukua simu kamwambia alia alia na logo guy mother baba dadie nikoru nikubaya. Alikuja kamwambia babake, hapa sasa kumeharibika na kubaya zaidi.
तू असुरा
Wewe unakuja kucheza na mtoto yangu, wacha nikwambie, lazima nitakukatakata.
बेटे को
Akamwambia kuna watu na ambao sasa para pa basi mmekamata, kuna jamaa fulani na ambaye sasa mmekamata, na huyo jamaa ndiye namba nataka. Huyo jamaa ndiye namba sasa mimi nataka.
मैं रेडी हूं।
Na sitaki ujinga. Tumeishi para pa basi kwa amani, lakini sasa mmeniguza pabaya. Unasikia? Mumeniguza pabaya. Wa, jamaa ndiye huyu. Matayo alikuingilia. Kajamaa kalikuwa kameshaletwa kwa kile kijiji. Woi, woi, woi yai. Wa ashalala. Nedhar mwenyewe ndiye huyu. Jamaa alikuja kaletwa arazo hizi. Ndoingire haha ndutigie ũrimũ. Nĩ ũratũma mithea ĩharagane. Kajamaa kakachukuliwa fasta fasta kutoka pale pa basi arazo hizi na kisha kakaweza na kuchomoriwa shisha. We waweze kupatana na jamaa wetu ili wabadilishane. Wabadilishane shisha. Wa walele yaji. Washalala. Hapa sasa nakufahamisha kwamba na kiti ni kubaya, ni kunoma zaidi. Ina maana arazo hizi ni kubaya zaidi. Wa Matayo pia amekasirika. Matayo amekasirika. Naye na Yadhar anashindwa sasa. Itakuwaje? Duro sasa amekamatwa. Kijana wake kwenye kipenda Duro amekamatwa. Sasa huyu mama ameishi hapa for 24 years. Alimcheke akamwambia Vavarai, ile to ndakwirire. Nilikwambia mtoto niko najua pale pa basi niko na mtoto. Na mtoto wangu atakuja kuweza pale pa basi nikuja kuangamiza. Kumbe huyu mama kuna mtoto fulani mwenye anakuja kuongelea. Hebu tutakuja kuona yule mtoto ndiye nani. Tutakuja kuweza kuona yule mtoto hii ndiye nani na itakuwaje mama kwa ardhi na ako na mtoto.
अब आ गया है असुरा।
Akamwambia kwamba naketi sasa utajua pale pa basi mimi naitwa Yanasura. Yanasura. Yule mama anajulikana kwa jina Yanasura. Yanasura. Huyo mama mcheki na mcheki vizuri zaidi. Yanasura. Yanasura. Yule gaidi kwa jina kipenda pa basi Nayadhar na kijana wetu pale pa basi Vikrama. We amemkamata Duro. Anataka sasa pale pa basi awezi ni kupatiwa yule besti yake shisha. Walikuja kubadilishana. Walikuja kubadilishana. Duro anacheki na ngai. Iyo jaba ti jekeo. Maanira hinya moto. Ngoja. Wa! Ema kwambia ujinga ndio kitu namba sasa mimi sitakangi. Upuzi ndio kitu sitakangi. Na hakuna biashara zingine tunafanya na nyinyi. Nyewe alikuja kumwambia pale babasi Vavarai, pole sana. Akamuuliza kawanyu itafagi. Nabotiga maundu maingi.
ये मैं
Akamwambia sasa pole sana juu nilifaa pale niweze kuchukua action za polisi. Lakini badala ya kukusaidia nilifanya kitu ambacho haifai.
एक
Lakini wakati unakuja kuendelea kubonga, punde si punde, makosa. Woyayai. Jamaa alidungwa shingo. Ai. Sasa jamaa akashindwa ni afuate gaidi ama ni ampeleke hospitali. Ikabidi kwanza aweze ni kuokoa maisha yake shisha. Fasta fasta pale basi bila shaka kilipenda pale hospitalini shisha. We alikuja pale hospitalini mbio mbio tena fasta fasta shisha. Oi. Jamaa sasa pale basi ni taabu manusu manusu. Jamaa anapatwa pale pa basi na taabu manusu manusu. Jamaa wetu anapatikana na taabu manusu manusu. Daktari alikuja akamwambia pale pa basi Vavarai, besti ako in a critical condition.
कोई जरूरी बात करनी है, लेकिन उसे डिस्टर्ब मत कीजिएगा।
Okay doctor.
Jamaa ako in a critical condition. Yani hali yake pale pa basi sio shwari hata kidogo. Lakini jamaa alikuja sasa kuweza ni kubonga na jamaa wetu. Huko akimwambia Vavarai, wacha mimi. Ni watu wengi sana tena zaidi ambao wanaumia. Kuna mateka wengi zaidi. Kuna mateka wengi sana tena zaidi Vavarai. Kuna mateka wengi zaidi na ambao sasa wanaumia. Akina watoto.
Watu wazee wote wanaumia.
विचार फैसले
Jamaa alikuja hatimaye kuweza ni kukesi pale pa basi kesi yake Manzi, na akakuja kusimama kama shahidi ili kuweza kuhakikisha anakuja kuweza ni kumtetea pale pa basi bila shaka ni Manzi.
के लिए सस्पेंड किया जाता है और आरोपी क्रम को देती।
Alikuja kuweza kusimama kama shahidi huko akamtetea pale kama Manzi, akamtetea Manzi na kisha akaweza pale pa basi kufanya nini? Manzi akaweza na kufunguliwa. Alright. Hebu tuchomoke hizo. Jamaa alipigiwa simu kutoka pale hospitalini. Oh yeyai. Akapata besti yake hakumake it. Is gone, gone and gone forever. Ameiaga dunia, amekufa na amekufa kuu. Kama venye sisi tunaomboleza kifo chake baba Raila Amolo Odinga. Sasa hawa na wao walipatwa sasa na janga kama hilo sasa. Oh yeyai. Sasa jamaa alikuja kwa kila kijiji cha Martha Village. Kile kijiji cha Martha Village.
ये कैसे मर?
Sasa wanapolisi wakikujanga hapa wanaonekananga ni watu buri.
ये
Huku yule mzee alikuja kamuuliza, wewe ni mwanapolisi aina gani? Eh? Kamwambia babari pole. Pole kitu gani? Eh? Pole itamfufua. Pole itaweza kumfufua mwenye namba sasa amekufa. Wacha ujinga.
वालों को लोगों की रक्षा करनी चाहिए, अगर वही हमारी जान ले ले।
Pole itaweza ni kumfufua mwenye namba sasa amekufa.
हम
Babarai. Upuzi wacha.
इस
Wacha upuzi. Nyinyi wanapolisi mnafaa kuja kuokoa watu. Ona kama huyu amekufa. Kuwa kama wanapolisi fulani. Alianza hapa kuja kumpatia pale story ya mwanapolisi fulani ambaye alikuwa pale pa basi ni mwanadada.
मैंने जो गलती की
Kuna mwanapolisi fulani ambaye sasa alikuwa ni mwanamke ambaye sasa alikuwa OCS miaka 29 iliyoweza ni kupita.
मंजूर।
Police सिर्फ अमीरों के लिए है, गरीबों की एक भी नहीं सुनती है police.
Akaambiwa polisi hawafanyangi hivi. Polisi ni watu hawana. Wewe ni polisi wa aina gani? Kwenda kabisa. Kuna kitu unatusaidia nayo. Naona ati umetuletea mwili, umefanya kitu ya maana sana. Mgampika mkule. Oi. Lakini kuna mtu alimkamata. Kuna mtu ambaye sasa alimkamata. Wakati alimkamata, jamaa akakumbuka pale yule jamaa akiwa pale hospitalini, venye aliweza ni kumkamata. Na alikuja akaweza ni kuwafahamisha Bavarai. Kuna kitu fulani namba sasa pale papa si ubeshte kabla hajaweza ni kuaga dunia. Alikuwa ananiambia. Akaniambia sasa nikikuja pale pa basi manyumbani nitaweza nikupatiwa story ya mwanapolisi fulani. Huku jamaa akaweza nikufahamisha Vavarai lenye liko ni kwa mwanakuiti. Already kuna watu wengi zaidi ambao wanaumia. Kuwa kama mwanapolisi fulani. Jamaa akamwambia sasa, kama alikwambia kitu kama hiyo, wacha nikwambie. Wacha nikwambie sasa. Kama hiyo ndio story ambayo sasa unataka, wacha nikwambie. Jamaa kama tafadhali niambie. Nijue huyo mwanapolisi kwani alikuwa anafanya nini chenye mimi sifanyi.
करते
Akaambiwa kuna mwanapolisi na ambaye sasa alijulikana kwa jina pale pabasi
लोगों को जंगल में ले गया इस आशा से कि
Narla Laju. Narla Laju alikuwa ni mwanapolisi na ambaye sasa aliishi kutetea haki za watu.
ही आए। बाद
Baada ya wanakijiji wengi kuwa wakitekwa nyara na kupelekwa kwa ule msitu, pahali na ambapo sasa haungeweza ni kupita ovyo ovyo, pahali na ambapo haungeweza ni kupita ovyo ovyo. Yule mwanapolisi alikuwa pale pa basi bado anazidi kuwatetea. Lakini hebu tuchomoke arazi tukuje kupata huyu jangili sasa. Walikujanga pale pa basi arazi wakasema kwamba na kitu anataka kuingia kule kichakani, na kumbe walikuwa wamekubebea madawa za kulevya.
Biscuit है sir.
चलो चलते हैं, चेक करते हैं।
Wakaamua kwamba na kitu atakuja kuangalia ni nini na ambacho sasa kimebeba arazi. Huko magaidi walikuwa kule upande wa nyuma, walikuwa upande wa Rabash. Wakapata hapa kuna madawa za kulevya. Kwanza ni makokaini. Tafadhali mimi hata sio mimi. Akaanza kujitetea. Akaanza kujitetea. Na wakati ule Nayadhar alikuwa bado ni kijana. Nayadhara. Huyu jangili anajulikana kwa jina Nayadhara. Naye babu alikuwa bado ni kamzai mzai.
को तब तक अपना
Igawanja hakuwa meza ni kuzeeka zaidi.
रख।
Akakuja kaulizwa baba yani unakuja kutuuza. Tafadhali pole. Unaambia nani pole? Dunga dungwa visu, dunga dungwa visu. Na kisha akatupa pale kwa mto. Star kama hiyo. Paka na polisi walistuka. Evidence?
Evidence.
Oh, evidence.
Kashi Rao.
Kashi Rao.
Yule mwanapolisi anajulikana kwa jina Kashirao.
घने जंगल
Akaweza kufahamisha sasa, wewe Kashirao, ni kitu gani namba sasa ya maana unaweza pale pa basi ukafanya? Ni kitu gani hiyo ya maana unaweza kufanya?
Stable Tawde.
Aidha mtushike tuwaue, ama mtuachilie tuende tufanye biashara.
TV
Mambo ni mangapi? Ni mawili. Mambo ni mawili.
Mohanty, चलो तुम्हें भी फ्रिज के साथ एक necklace free दिया।
Akaweza kuwafahamisha wana polisi, yeye hatakangi pale pa basi upuzi.
हो मैं
Hey, wewe mwana polisi, wewe ndiye namba sasa kiongozi wao, si ndio?
दिशाओं
Nataka pale pa basi niwe nafanya kazi biashara zangu kwa huu msitu. Na sitaki pale pa basi mtu ambaye atakuja kuleta ujinga.
देती
Na mkijaribu kuleta ujinga na waua. Demorupio. Nasikia?
लोगों का
Demorupio. Mimi yani ni mbaya zaidi. Mimi sitakange pale pa basi mtu ambaye ataleta ujinga. Why? Ikabidi sasa wamefunguliwa waweze ni kuingia kule sasa kwa ule msitu shisha.
Kashi, मेरा ड्राइवर मर गया तो क्या मेरे ट्रक को
Ikabidi waweze ni kuingia kwa ule msitu. Walele yaji washalala. Alright, asante sana tena pa basi barashaka barabara zaidi. Wandada.
नमस्कार।
Ikawa sasa para pa basi ni muda baada para pa basi mwingine. Sasa magaidi wakawa wanakuja kufanya biashara. Jengine alikuja kampata babake.
दो दो
Akamwambia, dadi, mimi nataka sasa niweze kuwa pale sasa ninachukua biashara zako. Kagorokaga. Unachukua biashara zangu na niko hai. Oh. Kwa hivyo ukiwa hai siwezi nikachukua biashara zako. Mothe. Ukiwa hai siwezi nikachukua biashara zako. Akamwambia ngoja nizeeke mpaka ile siku nitafikiria nikuachie mali yangu. Kufa. Ake jera kitu gani? Eh? Wewe na uamue kama utakuwa unafanyia kazi ama utafanyia baba yangu. Na huyo Materu. Oi, kabuda. Kabuda piga wenzake marisasi. Kabua hiyo sasa ndio mambo sasa. Already wewe umekuwa sasa mtu wa gangman. Sasa mpaka yule pale papa alikuwa bodyguard yake mwenyewe akaweza ni kuwasaliti.
यही
Wakawa sasa kazi yao ni kuua watu. Watu namba sasa wanakuja kuwapinga, wanauawa. Kwanza yule kabuda alikuwa ni hatari zaidi. Wale yaji. Wakawa wanaua mpaka akina mama na watoto. Lakini kumbe sasa wakati ule kulikuwanga sasa pale pabasi na haka kama nzi. Na huyu manzi, she was a no-nonsense person. Yule manzi shisha ni mwana polisi. Yule manzi, hiyo yote jamaa tu anakuja kuweza ni kuelezewa shisha. Yule manzi alikuwa ni mwana polisi na sio mwana polisi hivi hivi. Alikuwa ni mwana polisi na ambaye sasa ni hatari juu ya hatari. Mwana polisi na ambaye sasa ni waya ya umeme shisha. Na mtazamaji, kila mtu ambaye anakuja kutazama kwa picha hapa kwenye mitambo yangu, original account ni DJ Christ Movies. Kama bado huja subscribe hapa at DJ Christ Movies, hakikisha account yenyewe ni DJ Christ Movies. Sasa hebu subscribe.
Madam.
Kama uko umesubscribe, subscribe juu ukitaka filamu kama hizi uwe unaziona mapema. Ukiweza pale pa basi kusubscribe itakuwa tu inakuletea ka notification, unajua sasa basi movie imeshakuja ingine shisha. Alright. Asante sana tena pa basi barashaka barabara zaidi.
देखो बेचारा सांबा कितनी ली थी इसने, लेकिन की bullet
Wandada. Sasa ikawa pale pa basi magaidi walikuja kuweza na kufanya uhalifu siku nenda siku rudi. Na yadhar alikuanga sasa pale pa basi wakiwa na babu wanakuja kuweza pale pa basi ni kufanya vituko vingi zaidi. Oleleyayo washalala. Asante sana tena basi barashaka barabara zaidi. Wa alikuanga ni gaidi na ambaye sasa ni hatari zaidi.
खबरें
Alikuanga ni jangili na ambaye sasa ni hatari zaidi.
लेकर
Huku walikuja kampata pale pa basi mamani wakati anakuja kuona news.
गोली मारकर
Walikuja kapata mama fulani ya Razizi. Huko mama ni wakati na ambapo sasa anakuja kuweza kujitazamia pale pa basi ni news.
दुनिया
के बाद
Hey, namna gani bana? Hii togi kalio kenete muno.
भी police
Unakuja kuweza tu kuwatch news. Nimekuletea mdozi wa majambaz, unasikia wa majambaz juu.
बात पहली है जिसने पहले duty
Na sasa tunataka pale pa basi ukae ukijua sisi ndio kusema kwa huu mtaa. Yeah.
आई।
Hakuna wengine, ni sisi.
मैं भी
Lakini mama aliwaambia Bavari, wewe nyinyi ndio kusema ama kusema, sitaki kujua.
Kama nyinyi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema, mimi sitaki kujua. Lenye liko ni kwamba naketi. Kama nyinyi ni magaidi, hatuwezi tukasikizana.
पहन
Hakuna siku hata moja ati mimi na nyinyi tutakuja kuweza ni kuwa mabishti. Hakuna siku kama hiyo. Hata msifikirie ati muote. Hakuna siku hata hiyo kama hiyo itaweza ni kuwa iweze kuwa dia.
है ना तो ज्यादा पावरफुल
Kazi yangu ni kuweza para kudili na watu kama nyinyi.
और
Kazi yangu ni kuweza kumaliza uhalifu. Kazi yangu ni kuweza kumaliza ugaidi. Na sitasimama niweze kuangalia timu kiweza nikuja kufanya uhalifu.
है।
Aidha mwachane na ulanguzi wa madawa za kulevya, mwachane para papasi na kuweza kuteka watu nyara na kadhalika.
police
La sivyo kitakuja kwa kuta jambo na ambalo sasa hata nyinyi wenyewe hamtapenda.
आए वो
तो घर
Babu akamwambia busikia, sasa kasichana kama wewe, sisi tunatishagwa na kitu kama vile sasa mtu kama vile DJ Christ.
कि इनके
Akaambiwa si upige simu yenye unasema ati utapiga wewe ni mwanaume. Mama akajaribu kupiga simu wapi? Alikuwa anajaribu kupiga simu aweze ni kupata backup. Oi.
ऐसे ही शंकर नागरे है वहां।
Akapiga simu akaweza pale sasa ni kuweza kujaribu kuomba usaidizi.
हलवाई Ganpati temple.
Akaambiwa we, kama umefikiwa sisi hatuna hiyo story. Mpaka wadozi wake wameweza kumdouble cruise. Mpaka wadozi kamili wameweza kumdouble cruise. Mama akaambiwa hakuna kitu na unaweza ukafanya. So ni ujue kama tunafanya kazi ama
डर
अगर तुमने फिर
unataka kudedi. Akamwambia kwamba na keti sasa, as long as mimi ndio namba sasa pale pa basi niko ardhi hizi, sitakubali.
याद रखो
Hakuna venye nitakubali. Hakuna namna na sasa mimi nitakubali mkuje kuweza nikufanya pale pa basi upuzi, muweze kufanya uhalifu huko nikitizama.
तुम नहीं
Siwezi nikakubali hata kidogo, niweze kujionea ati mnakuja kuweza nikufanya uhalifu na huko pale pa basi mimi mwenyewe nakuja kuweza nikutizama shisha. Why?
तो हो ना, बात क्या है?
Alright.
वो लोग यहां क्यों आए थे?
वो।
Asante sana tina pabasi barashaka barabara tina barabara zaidi.
होते ही तुरंत किसी के खिलाफ एक्शन मत।
Ikawa sasa wanakuja kuweza nikuturia razinzi ulaliyai washalala. Asante sana tina pabasi barashaka barabara tina barabara tina barabara zaidi. Wanakuja kuweza sasa para pabasi barashaka nikuturia razinzi alaliyai washalala.
This point and all the traffic comes from this side.
Asante sana.
Okay,
Sasa mama alikonga sasa di OCS upande wa Corrigan.
Okay.
Yeye ndiye alikonga OCS upande wa Corrigan Police Station. Lakini kuna mtoto kama huyu na ambaye sasa hawezi ni kukuingilia.
क्यों मिलना है?
कंप्लेंट लिखवाना।
Kunaye mtoto na ambaye sasa hawezi ni kukuingilia Azizi. Kuna mtoi na ambaye sasa hawezi ni kukuingilia. Kale katoto kalikuja kakamwambia pale Vavarai, kuna watu wetu na ambao wameweza ni kutekwa nyara na wameenda na wao wamechomolewa pale pa basi upande wa city, wameweza ni kutekwa nyara. Sasa aliweza ni kukuingilia kwa Madhar Village. Hapa ni upande wa Madhar Village. Yule manzi aliweza ni kukuingilia, manake anataka kujua ni nini na ambacho sasa kinaendelea, nini na ambacho kinaendelea. Welele ya je, mama aliweza na kukuingilia sasa. Yeye mwenyewe ni mwanapolisi, alikuja sasa na kare katoi, naye Safasifu ndiye huyu, Sifa mwenyewe ndiye huyu. Akaona manzi ameweza ni kukuingilia, akajua basi huenda sasa mambo itakuja kuwa mazuri. Ndipo manzi anakuja kabisa na kuuliza ni nini na ambacho sasa kimekuwa kikiendelea, nini mbaya?
यहाँ इस बच्चे के पापा
बेटी सिर्फ इस बच्चे का पिता नहीं, इस
Akaambiwa Vavari, hata usiulize mengi hapa, ile shida na ambayo tuko nayo ni security tu. Watu wanakujanga wanachukuliwa hapa, wakichukuliwa hatujui kwenye nambako wanapelekwa, mali zetu zinachukuliwa hatujui kwenye nambako sasa zinapelekwa.
ने कई
Hatujapata usaidizi, tumekuwa tukijaribu kuweza na kuomba usaidizi.
मिला।
Kumbuka hii yote ni jamaa yetu anaelezewa kuhusu huyu mwanapolisi.
वो sir क्या
Hii yote ni jamaa yetu anaelezewa kuhusu para papasi huyu mwanapolisi wolele yaji. Na hapo ndipo manzi aliweza na kukasirika sana tena zaidi. Hapo ndipo manzi aliweza na kukasirika sana tena zaidi, na akaamua atawagoja wale magaidi shisha. Kumbe ni wakati na ambapo sasa yule gaidi anakuja kuletwa. Wale magaidi walikuja kuletwa. Yaani wewe mwanamke, nani unaita mwanamke? Mimi ni mwanapolisi. Wacha ujinga. Wacha ujinga. Wacheni, mnakuja hapa kuleta kitu gani? Gememiano, mnakuja hapa kuleta kitu gani? Kufa.
Funda nyau, funda nyau, funda nyau. Mazi amekasirika. Unawezaje kuja kuweza nikufanyiwa na kijiji stara kama hii? Kwa nini mnatesa wana kijiji? Gaidi akaulizwa wale wengine wako wapi? Akajikata ulimi. Alijikata ulimi. Digialia. Oi. Kioboyo alijikata ulimi.
चल।
Kioboyo aliweza kujikata ulimi ili asikuje kuweza nikubonga. Wow.
न्याय
Oyeyai. Sasa walikuja kushindwa, sasa watafanya nini? Manzi alikuja kuweza na kushukuriwa, lakini akamwambia kwa mwanaketi, hamfai kunishukuru mimi, hii ni kazi yangu. Hata kama hawajasema pahali na ambapo wale wengine wanapelekwa, nitachunguza mwenyewe, nitaweza nikuchunguza mwenyewe hadi niweze nikujua ni wapi huko na ambako sasa wanakuja kupelekwa.
Bhavani ये पर
गायब हुए 1200 लोग और drug mafia के बीच में जरूर कोई गहरा कनेक्शन है, ऐसा मेरा मानना है। उनके गायब होने के 3 महीने बाद पूना सिटी में ड्रग्स की सप्लाई में बहुत तेजी हुई है। मुझे लगता है इसके पीछे कोई बड़ी कॉन्स्पिरेसी है sir.
Special permission लेकर
Asante sana Tina pabasi, bila shaka barabara Tina, barabara zaidi walalayai wandana.
पत्र को मुझ है।
Ikawa sasa para pabasi dogo brother wapenzi wa ati azamaji, ikawa sasa para pabasi bila shaka na ndivyo hivyo shasha. Lakini manzi alijaribu kuweza ni kwa pili ili aweze ni kupatiwa sasa para pabasi ruhusa, na akaona mdozi akaona ujinga, na kumbe sasa kaka mdozi, kumbe sasa kana kuanga kanahusika na kana mahusiano pale pabasi bila shaka na wale magaidi.
कहने से अगर अंदाज किया नई generation
Kare kamdozi shisha kako na mahusiano pamoja na wale magaidi wa Shalala.
मेहनत से जो
Asante sana tena pabasi bila shaka barabara zaidi.
लौती वाली अगर drug
Yule gaidi ako na mahusiano pale pabasi na huyo mwanapolisi, akakunywa pale pabasi tumaji ndiyo woga. Juu sasa ile kesi namba manzi anakuja kuweza na kuchunguza ni kesi namba sasa ni deadly.
सुरा और उसके गैंग का हाथ है और वो जहां कहीं
Manzi akamwambia kwa mwanaketi, lazima ugaidi uweze ni kukoma. Wewe ni mdozi, chenye tu ambacho unahitaji ni kutupatia orders tuweze pale pabasi ni kwenda kukamata wale magaidi.
Yashoda
Lakini manzi akaona sasa juu amenyimwa kazi ni kuangusha tu, mnakosa pale pabasi kuja kunipatia pale pabasi jambo la kuweza ni kufanya.
नगर छोड़कर
Sasa itabidi niwaue wale magaidi.
हो गए।
Lakini siku nenda siku rudi, mama akawa sasa pale pabasi alipata mpenzi na akawa mjamzito.
उस मामला
Mzee akamfikishia hiyo story hapo, akamwambia mama alikuwa mjamzito, akamfikishia ile story hapo, akamwambia unaona huyu ameweza kudidi, wacha tuweze ni kumuomboleza.
कौन करे?
Wow. Alright. Asante sana Tina pabasi, bila shaka barabara zaidi. Sasa lili jambo likamwingia kwa akili jamaa hata halali.
गलती हो
Jamaa halali. Sasa alikuja kuulizwa, we kijana, eh?
नहीं, आपने बचपन
Kwa nini sasa para pabasi unakaa umeamuka?
ने अपनी
Akakuja kamuuliza dadi, mamangu ako wapi? Kwanza tuanzie hapo.
जा
Kaambiwa mamako alikufa na hata mwili wake sikuwahi uona. Dadi, niambie ukweli, mamangu ako wapi?
तक आपने
Eh? Mamangu ako wapi?
जब वो मर चुका है।
Siwezi nikatulia na najua kuna watu wanateseka. Hata kama uniambiangi ukweli dadi, ningetaka ujue kwamba naketi siwezi nikatulia. Alright. Jamaa aliamua sasa kwamba naketi this time round ataki upuzi. Akachukua dinga lake na kisha sasa akaamua kwamba naketi lazima anakuja kuweza ni kuwachunguza magaidi shisha. Alinunua kiberiti, akajua biashara zote za magaidi anaziteketeza. Alikuingilia shisha. Sema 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 sema. Ati niseme nini? Eh? Nimekuja hapa kuharibu biashara zako. Nimekuja kuharibu biashara zako. Hii ni tawa kiberiti. Nachukua namna hiyo. Si wewe nachoma. Nachoma biashara zako. Akaanza sasa kuteketeza biashara za magaidi, biashara zote za urogozi wa madawa za kulevya zote zikaanza kuharibiwa. Sha, sitakubali kuona sasa mkiendeleza uraguzi wa madawa za kulevya. Sitakubali niweze kuona mkifanya upuzi nikiwaria. Jamaa aliamua sasa kufanya kazi sasa kama mwana polisi. Aliamua kufanya kazi kama mwana polisi. Naye mazi ndio huyu alikuanga sasa na sitake huku anakuja kuiza ni kuomba
लेनी चाहिए। बड़ी बहन होते हुए शादी।
oleleyai. Huko mazi anakuja kuulizwa babarai, mumefika wapi na kipenzi cha yu?
Yani pale pa basi mapenzi yenu yameweza na kufikia wapi?
तुम मेरे
Mapenzi yenu yameweza na kufikia wapi?
मुझे कोई समझ कर फैसला।
Olele yaje. Mapenzi yenu yameweza na kufikia wapi Arzinji? Alright. Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi. Wakati manzi anaendelea sasa pale pa basi na kuabudu na kadhalika. Wakati unachomoka pale kwa tempo kuweza kuabudu, punde si punde. Ina maana wakati huo manzi alichukuliwa. Manzi wetu Surti Hassan akatekwa nyara. Sasa hapo wakati jamaa wetu alisikia ati manzi yake ametekwa nyara, ndio jina ngukulia hii. Magaidi wanakuanga wapi? Goi wanakuanga kule msitu wa Karema Mutiume, kule Karema Mutiume, Karema Mutiume. Ongea vizuri. Akamwambia pahali wanakuanga bash. Niko msitu fulani namba sasa unajulikana kwa jina Karema Mutiume. Na sasa wamefanya one very big mistake, kumchukua manzi, kuweza kumteka manzi nyara. Juu jamaa yetu ameshajua kwamba na keti manzi ametekwa nyara. Sasa hapa ndipo amejikosea jamaa. Sasa aliamua it is now or never, it is now or never. Sasa alifika, hawa na polisi wote wanakuwa corrupt.
गाड़ियां
Nataka huyu manzi.
तुम कौन हो?
Wewe ni nani? Yes, mkubwa, mkubwa za, mkubwa za, mkubwa za, mkubwa za. Wa! Akiwaambia sasa kwamba nakati ndio OCS wa hapa basi ile police station ambayo inajulikana kwa jina pale basi Dagono Village. Hapa basi yani police station wanaogopa. Akawa sasa anafanya pale basi investigation yake, chukua pikipiki, walikuanga ndani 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 tu sana, pahali na ambapo sasa hata ni ngumu zaidi serikali kuweza ni kujua kuna kitu ambacho kinaendelea. Jamaa kapata hapa ni kama kuna shortcut, akaamua kupita ardhi hizi, akaamua kupita ardhi hizi. Lakini sasa anaenda bio kufika ardhi hizi akaanguka. Kuanguka pikipiki likaharibika. Wakati aliweza ni kuanguka pikipiki likaweza ni kuharibika. Makosa uleleyaje, pikipiki liliweza ni kuharibika ardhi hizi wa ashlala. Alright. Asante sana Tina pabasi, bila shaka barabara Tina hapa bishi barabara zaidi. Alright. Kumbe kuna wanakijiji na ambao sasa wamekamatwa na Matayo. Ndio huyu Matayo. Hii sasa ni kamjeshi ya pahali kunaitagwa Maragwa. Sasa wakiongozwa na huyu ndiye sasa para pabasi Muthee Ndegenye. Ui. Muthee Ndegenye anawaambia tafadhali nawaomba.
हो
Oi, tuhurumieni tafadhali.
आजादी।
Akaambia nyinyi wazee hamtusaidii katika hizi kazi. Kwa nini mnazeeka? Mna shida na kazi kwa nini? Pigwa risasi. Jamaa akasikia mlio wa risasi. Jamaa akasikia mlio wa risasi. Oi, waliuawa wote ati juu ni wazee. Oi. Just imagine. Uniambia sasa kama ni makosa yao kuzeeka. Lakini jamaa yetu akasikia sasa kuna lori na ambalo sasa linapita na amesikia mlio wa marisasi. Kwa hivyo definitely akajua kwamba na kiti hawa ndio sasa ndio magaidi. Sasa faster faster, akakuja faster faster, kisha dedededede akacheka upande wa Rwasa kuna watu, kisha akajisunda kuru upande wa dhini, akajisunda kuri upande wa dhini, na yenyewe ni mbali. Cheki, walitamburuka hadi zikafika nyakati za usiku siku, huko bado wanazidi kutamburuka. Walitamburuka hadi zikafika nyakati za usiku siku, huku bado wanazidi kuweza ni kutamburuka ardhi hizi. Ina maana huku bado wakiwa wanazidi kuweza ni kutamburuka ardhi hizi. Waleleyaje.
मालिक, वो पुलिस वाला हमारे दंड का भी आ गया है मालिक। अपने लोगों को भी उसी ने मारा है।
Oh yeyai. Sasa ikawa sasa ni kubaya zaidi. Manzara kwanga kwa ardhi hizi. Kuna pigagwa madramu star kama hiyo. Kuna pigagwa madramu star kama hiyo. Sasa wanakujanga kuiza na kuishi star kama hiyo. Just imagine uko nchini yenu, lakini kuna watu wamekuchukulia kama mateka.
किसी ने इसके बारे
Hii ilikuwa ni baya hata kuliko kuishi pale gerezani, mtazamaji. Hii sasa ilikuwa ni baya.
में करना ना
Sasa kumbe kuna huyu mzee pamoja na manzi ilisemekana wakuja kuuawa.
हमें रही है।
Ilisemekana wakuja kuuawa. Mzee kama huyo akakuja kusema mbona yake unauliza nani? Na ukumbuka hivi ndivyo tulianza picha yetu sha. Hivi ndivyo tulikuja kuanza na kuanza picha yetu. Kama unakumbuka vizuri zaidi. Kama unakumbuka vizuri zaidi, hivi ndivyo ambavyo sasa mtazamaji tulikuja kuanza na kulianza ni picha yetu sha. We, alright. Lakini mtoto alicheki nyuma. Kumbuka jamaa wetu alishafika zoezi. Jamaa alishafika zoezi. Wakaona miguu yake. Haya, Noria. Ah, nani huyo? Piga marisasi, lipua kila kitu. Madinga zikaripuka. Ulele yayi. Madinga zikaripuka. Wameona miguu ya mtu. Wakaogopa. Imagine sasa wanaona miguu wanaogopa na wakimuona jamaa mwenyewe. Alafu sasa unafikiria tu wamemuua. Wenye walilipua dinga bado jamaa ako pale ndani. Ndio huyo. Hata hana mbio. Nataka manzi yangu. Mpenzi wangu mtanipatia wasia. Mpende msipende. Na tena mtaniambia kwa nini mkaweza kuteka hawa watu wote nyara shasha. Wa jamaa wetu Vikrama chomoa bunduki akasarenda. Akasarenda. Akaangusha bunduki. Na yadhara kaja. Huyu mtu sasa ni mtu reja reja. Jamaa pigishwa magoti stara kama hiyo. Lakini magaidi kujaribu kumfikia. Oi, wakaanzwa. Daniel Yubudhe. Wakaanzwa shasha. Wa magaidi kusema tu kuja kumkaribia. Wakaanzwa. Na yadhar akaamua sasa atakuja kupigana na yeye shasha. Akaanza kukatakata watu. Na yadhar akaanza kuua watu. Akaanza kuua watu. Hawa ndio namba sasa wamekuja kuokoa. Wacha ni wewe na mimi, wacha niue magaidi wako ili upate adabu. Ngoja tu magaidi. Ui, ndakwira munene nituthiite wira. Uthiite wira ũrĩkũ? Ndwambĩtie nyambe njoe mũnyororo, nyambe ndĩmuonie rĩrĩ ũrĩa hathiaga kuja hapa ngotona. Oi, magaidi nakuambia leo wamepatana na siku mrefu. Ukahangae. Ni arajita, ni arajita, ni arajita. Ah, ni ũratũma njigue ũru nĩ ndatinia mũndũ. Wa, gaidi anakata watu. Na jamaa kasirika, vunja hiyo shingo star kama hiyo, vunja kumaliza. Wa, watu wanakatakata kumalizwa. Akachukua mtoto. Ai, wewe kiwa huyo mtoto na mimi nitaua huyu. Jaribu kuua gaidi yangu mwingine. Nema jamaa akaona hapa atumie akili. The more anaua magaidi, the more gaidi anaua watu. Lakini sasa Duro akakuingilia kijana yake na yadhara. Duro shasha. Duro aliweza ni kukuingilia. Na kwanza Duro anakuanga na machungu na kijana wetu. Duro anakuanga na uchungu pale pa basi na jamaa wetu. Jamaa wetu maskini. Oh yeyai. Waliomtandika na kumtandika na kumtandika na kumtandika. Hatimaye wakamfungia star kama hiyo. Maskini wa Mungu. Akaambia utakaa hapa, tunakata kichwa chako kesho. Nataka kwanza uteseke, ukose chakula, ukose maji, alafu baadaye nitakuja kukumaliza.
ये भी एक
Wow. Yani hawa magaidi mtazamaji ni magaidi na ambao sasa ni hatari zaidi.
मेरे
Hawa majangri ni magaidi na ambao sasa hakika ni magaidi na ambao ni hatari zaidi sasa.
भीख मांगे गुलामों में शामिल कर देना।
Why? Alright. Ai.
देख
Sijaribu kuja kuniletea ujinga.
पर भौंक करता हूं।
Mimi ni munoma. Wa. Hapa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi ni kubaya zaidi. Wa. Jamaa alikuja kutandikwa, kutandikwa na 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 kutandikwa. Oh yeyai. Wakati waliona venye anatandikwa, kaona hapana, Tuwezi kaa hapa tujiangalilie mtu akitandikwa stara kama hiyo. Hatuwezi kaa hapa tujiangalilie tuone para pa basi mtu akitandikwa. Na huyu mama ningetaka umcheke na umcheke vizuri zaidi. Huyu mama ningetaka umcheke na umcheke vizuri zaidi. Huyu mama shisha ningetaka uweze kumcheki na umcheke vizuri zaidi. Nyakati za usiku usiku, mama aliweza kumhurumia sana tena zaidi jamaa wetu. Mama aliweza kumhurumia sana tena zaidi na kijana wetu. Kwa hivyo alichukua kanyungu na maji zile nyakati za usiku usiku shisha. Zile nyakati za usiku usiku, mama alichukua para pa basi nyungu na maji, kisha alikuja akampata para pa basi kijana pahali na ambapo sasa ameweza na kufungiliwa waleluya ye washalala. Asante sana. Wanajua jamaa hakuna pahali hata akiamua kuhepa. Huu msitu ni mrefu zaidi, hakuna pahali na ambapo sasa ataenda. Kwa hivyo hata hako amemwekea pale ulinzi mwingi. Nikajamaa kamoja na hata kalikuwa kamelala, nikabishte kamoja na kalikuwa kamelala. Jamaa kama kuweza kuyanywa yale maji. Oh yeyai. Manzi naye pia maiza ni kufungililiwa razoinzi wakiwa na huyu mdhii. Lakini huyu mdhii kucheki, ai! Akaona huyu mtu ni kama anamjua, akamuita.
Bhavani madam.
Malimita? Eh? No sio wamenya. Hey, kale wa Mwangi. Ni mimi. Ah, kumbe wanajuana. Kumbe wanajuana. Kumbe wanajuana. Kumbe wanajuana. Oi.
तो तुम यहाँ कैसे?
Kumbe ni wewe ulifika hapa lini?
मेरा
Ningukite kugeria gwika ati mũriũ.
का बेटा है।
Huyo ni mtoto wako. Yule mtoto ulinipatianga nikahepa na yeye ndio huyo. Mama hakuamini. Kumbe mtazamaji, huyu ni mamake jamaa wetu Vikram. Ate huyu ndiye mamake. Kai. Wewe mama amekasirika. Kumbuka alikuwa mwana polisi. Unakuja hapa kuletea nani? Eh? Paka jamaa kashindwa, unamtumia kweli. Kagaidi karashi. Kare kabishti. Kenye kalikuwa kamebaki arazizi kumwekea jamaa yetu ulinzi. We, sasa mama alikuingilia. Oh, Morio, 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 Morio. Jamaa nafikiria ni venye tu mtu anaweza toka huko akujaanza kukuita mtoto wangu. Mama ameshamfungulia mzee pamoja na manzi.
Vikramarka
Huko akamwambia bara kwamba naketi sasa, huyu ni Vikram na ni Commissioner of Police Inspector.
of police. ने इसे समझाया था कि पुलिस की नौकरी आसान नहीं। आप ही का खून है।
Ako kwa ile police station ulikuanga ati we tabai kwa tumetiga kwaria na thiomi.
हुई थी
Unajua sishiki chochote. Nini kinaendelea?
थे
Akaambia Vavarai, it's a very long story. Akamwambia kijana, mimi hata ukiniona hapa si ati mimi para pa basi ni babako.
और
Mimi nilikuchukua nikakulea kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na mamako.
की
Wakati moja mamako hata akiwa mjamzito na siku zake za kuzaa zilikuwa zimekaribia, yani siku zake za kujifungua zilikuwa zimekaribia. Ikawa sasa kuna watu fulani waliwezanga ni kukamatwa. Sasa jamaa akaendelea kuelezewa ile story.
बाहर सभी डालेकर
Jamaa akaendelea kuelezewa sasa ile story. Vinye sasa mama alikuwa anajitolea pale kufanya kazi. Mama alikuwa anajitolea kufanya kazi. Na wakati mmoja huyu mzee alikuwa ameshikwa akawekwa ndani. Mama akati alikuja akasema acheni kutandika mtu ni kama pale pa basi ni kitu mnatandika kikufu mkule. Na hapo hapo wakachukua na pale pa basi hizi. Mzee pamoja na mama. Huku wakaamua kuelekea kule kichakani kujaribu kuokoa watu ambao walikuwa wametekwa nyara. Lakini kufika hizi, yule gaidi hakuanga mzee wakati ule. Jini kwa jina kipenda na Yadhar alikuwa hizi wakiwa na babu. Alikuwa hizi wakiwa na rababu. Walikuwa wamemgoja. Mama alikuwa kwa area. Mama alikuwa kwa area na wamekuja na bishti mwingine mmoja hizi.
आता है ले
Sasa wakaulizwa mnataka nini?
आता है।
Mimi nitagwa na Yadhar na mimi Niendangamanya. Na unaona mama alikuwa ni mjamzito.
इससे क्यों डर रहे हैं?
Akaweza kuambia sasa, Fafari, tutafanya nini?
मत तुम्हारी
Mama, hawa watu ni magaidi watakuua. Unaona vinyo, tuepe. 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 Mzee akamwambia tuepe. Kisha yule jamaa mwingine, yule mwanapolisi mwingine akabaki kukabiliana na wao. Mama sasa para papasi alikuwa anataka kuja kuokoa watu na ambao sasa walikuwa wameweza ni kutekwa nyara na hao magaidi, lakini ikabidi sasa amekuja sasa kuweza para papasi bila shaka ni kuepeshwa. Na uamini hawa magaidi ni wazimu, uamini na yadhari ni wazimu. Aichukua petroli akamwagilia para pabasi bradhake. Kwanza huyo alikuwa ni bradhake yule mama, na akamteketeza. Akamteketeza akiwa uhai. Aliweza kumteketeza manzi akiwa uhai. Woye ai ai, matiaria matiho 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 matiho, lakini walikuwa wameweza ni kuhepa mali kidogo. Mama akapiga nduru. Ai, akaamua wacha kupiga nduru bana, magaidi watakuja. Lakini sasa kutokana na ile kuona ati brother yake ameteketezwa star kama hiyo, uchungu wa kuzaa mtoi ukakuja. Uchungu wa kuzaa mtoi ukakuja bana. Nao magaidi ndio hawa. Magaidi ndio hawa. Wakaona sasa hawampati, wakaamua kuteketeza kile kichaka. We, washani moto. Sasa wakaamua kuteketeza msitu. Na unajua msitu, moto wa msitu mtazamaji, uwanga unatambaa zaidi. Yaani unasambaa kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa mama mwenyewe ndio huyo. Mzee alikuja kaweza na kuficha arazo hizi, kisha akakaa kando ili aweze na kuangalia magaidi wasikuje kumpata. Mama naye sasa ni ang'ang'ani, akakuja kupush. Oye yai, kule kichakani huku kuna ripuka ripuka star kama hiyo. Mama mpaka akakuja kuteketezwa para pabasi kwa mkono wake. Mama anachomeka kwa mkono, lakini wapi, bado anajaribu kung'ang'ana kupush ili aweze para pabasi na kujifungua mtoto wa walele yaji. Na enyewe alijifungua katoto kapi. Mothe akaona amejifungua sasa kapi, akaweza na kuchukua kare katoi washalala. Amini usiamini, mtoto wake hata hakunyonya kwa mara ya kwanza. Mtoi hakunyonya. Kwa nini? Wakati alimshika tu mtoto star kama hiyo, kumbe nao magaidi walisikia kuna mtoto analia, waliweza na kusikia kuna mtoto analia, wakakuja. Sasa hii yote jamaa tu anaelezewa, hii yote anaelezewa vinyi namba. Sasa huyu ndiye mamake. Mama akaona pale sasa amepata kapi, na magaidi wakakuja pate kale katoto watakaua ili wamuumize mama. Kwa hivyo akamwambia pale mzee, magaidi ndio hao wanakuingilia, shika huyo mtoto hepa na yeye. Kama mimi wataniua ni sawa, lakini siwezi nikataka mtoto wangu aweze nikuua, tafadhali hepa. Wakati tu mzee aliweza nikupewa mtoto star kama hiyo, mama hakuamini ati kwamba mwanaketi anauza mtoto wake kwa mara ya mwisho, hajui kana kwamba ataweza nikumuona tena. Oye yai, mama hakuamini. Washalala. Na kama hauja subscribe at DJ Christ Movies, hakikisha umesubscribe kwa YouTube channel yangu ambayo ni DJ Christ Movies.
ना मेरे से है तुझे
Alright. Mama aliweza ni kukamatwa, na hivyo ndivyo aliweza ni kujipata akiwa arazu hizi for 24 years amekuwa mateka. Jamaa ameshakuwa mondo mgima. Guy! Ha. Wacha hivyo sasa, ati walikuwa wamechukua dini yangu. Yaani wewe ni mama yangu, wameishi kukutesa nema. Mami, hawa watu unataka niwafanye nini? Mama akawaambia, nataka uwachinje wote. Mama alikuja na watu na ambao sasa wameishi kuumizwa. Akamwambia sasa hawa ni watu na ambao sasa huanga para pabasi. Wengine wanapigwa marisasi, wengine wanavunja vunjwa, magaidi wanafikiri wamekufa. Mimi nikiwapata naenda na waficha pahali ili wasiweze ni kuiaga dunia. Venye tu nilikuja kukupatia maji, hivyo ndivyo mimi huanga nafanya. Nakuja kuangalia na wachunga juu hicho ndicho kibarua changu. Sasa chenye tu nataka mimi ni mamako ndio, lakini nakuomba tafadhali kijana, we want freedom. Chenye tu tunaweza taka ni freedom peke yake. Hiyo tu ndio kitu namba sasa tunaweza taka utupatie freedom. Hicho ndicho tu kitu na ambacho naweza taka uweze ni kutupatia.
था
Tupatie tu freedom.
कसम
Akawaambia na hapa, mimi na hapa Hakika na hapa freedom nitawapatia. Freedom nitaweza na kuwapatia. Na kuna gaidi namba sasa aliona. Kuna chingine namba sasa aliona. Kwa hivyo akaenda kufikisha pale pa basi ripoti. Mama wakati na ambapo anakuja ati kuweza ni kuabudu, akakamatwa. Alikuja akakamatwa pale pa basi na Neyadhar. Neyadhar alikuja akamkamata. Kisha akawaambia kwamba naketi sasa, nataka nimkate huyu mama kichwa ili sasa pale pa basi muweze kuona mimi ni mnoma. Naye mama akamwambia, wewe ukuhia wewe ida urohio ndo ũgĩcunga, yani wewe unaweza chomeka tubu ukilala. Wakaanza pale kumtesa mama. Kisha sasa wakati na ambapo anaendelea kumtesa tesa mama, wasiwe na habari kwamba na kwetia anytime kunaweza kukadhuka. Kwa nini? Kwa sababu jamaa wetu ameshaweza ni kuamua, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ya kwamba na kati sasa yeye hataki para pa basi bila shaka ni upuzi shisha. Kwenda kukata mama, darama zikaanza kupigwa. Cheko maneno. Darama zikaanza kupigwa. Uguo ninyi muhuraga ino ndarama andu magambia guteng'era. Riu ninyi muguteng'era. Ngoja. Jamaa sasa ni miminiwe marisasi. Ile darama ikaweza kulipuka. He? Unajua huyu mtu venye alikuja tulimlipua na akakufa. Sasa ameenda wapi? Kidogo hivi. Nani akufe? Mimi ni Otanya shasha. Mimi ni Otanya. Arakuingiria shasha. Jamaa arakuingiria. Akawanza. Alikuja sasa na kisha hatimaye akawanza shasha. Mnawezaje ishi kuweza na kunyanyasa wanakijiji? Mnawezaje ishi kunyanyasa watu? Mkachukua mpaka mama yangu. Wakapiga tena marisasi kwa gari. Ni tumo ulei bebe. Tumo unajua huyu mtu tunajaribiki kumuua akufi. Eni, mimi kukufa siwezi nikakufa. Mimi kukufa siwezi nikakufa kwa jawe na githĩ tiwe mũkinyia ũhoro. Kai, ũcio nĩ mũkinyia ũhoro. Pigwa risasi ya shingo. Kumalizwa. Mũkinyia ũhoro. Kamalizwa. Jamaa chukua kimurango cha chuma. Jamaa chukua kimurango cha chuma. Jikinge marisasi star kama hiyo. Wa. Jikinge marisasi star kama hiyo kisha chukua bunduki na kisha wacheni ujinga. Mna waste marisasi. Mimi siwezi nika waste zangu. Wai, ngoja. Tumagaidi. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji na kufahamisha Mathayo naye ndiye huyu sasa. Nalo picha letu la Ghana ikiwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama shasha. Basha. Picha letu sasa ikiwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Chukua madondi. Hapa ni kitanzi. Jamaa kawekero pale na kitako unaekelea nani kitako, sikia ngumi ya mzee. Hiyo limo aya. Najaribu kugonga unaondokea kwa nini? No wakwira weherere. Oi, na nima ndĩraigua ngĩhia ndangĩcũnga. Ngoja. Acha ujinga. Kuja kulitia mnalitia nani? Mmeishi kunyanyasa watu. Mmeishi kuweza na kutesa watu. But now it is payback time. But now it is payback time. Woi mutwe mutwe. Ah, njĩtagwo Mathayo ni. Oh, na niguo hũthĩte ko ndarĩaga no kĩmwĩrĩ wĩ nakĩo kĩnene. Woi kai we atuko kwa leso. Tiga ũrimũ. Unaambia nani? Wa! Haribiwa sura star kama hiyo. Washalala. Waleleyayi. Wa! Anaitwa Vikrama. Jamaa ambaye sasa ni wazimu. Woi. Lakini jamaa akadungwa. Nĩngugĩte nĩngũraga Mathayo. Tiga ũrimũ, nilisema nitakuua. Na wewe unakuja hapa kuleta ujinga. Ama, nyambo haina wewe unanidunga. Ii! Ugaresha. Ke mimi naitagwa pale pa basi Nyadhar. Naitagwa.
Pa basi Nayadhar. Nayadhar, Nayadhar kitu gani? Nayadhar, Nayadhar kitu gani? Jamaa tuweko kando. Hapa sasa ni kitanzi. Picha tunakonya kipindi cha Lala Salama. Kama bado hujani subscribe YouTube channel yangu DJ Christ Movies, hakikisha umesubscribe. Wale ambao kuna Facebook, kimbia Facebook, tafuta DJ Christ, utaweza kunipata, uweze kunifollow pia pale kwa Facebook peke yake. Akaunti zenye unaweza nifollow ni pale Facebook na hapa YouTube. Asante sana. Wewe mama, wewe lazima nitakuua. Jamaa aliweza ni kunyweshwa maji. Oi, jamaa aliweza ni kunyweshwa maji pale pa basi star kama hiyo. Kisha kaita akasema Demoru, huku amechora Scorpion yule jangili sha.
बेटे को
Mimi naitagwa Nayadhar.
अब
Na mimi kama Nayadhar, tina Yadhar. Eh? Sasa unaona ukiwa umefanya kitu kubwa. Huyo kijana alikuambia hawezi akakufa. Ke, nimemuua. Kumbe jamaa hakudedi. Watu wako wenye wamenishika mtakufa wote. Aya, jamaa akiwa kwa maji akasikia kuna ndo manyitite mukuru. Bu kwanza niamuke. Hii mwakinyita mukuru ati inyui na inyui. Mnawezaje mkashika mama yangu? Mnawezaje mkashika mama yangu? Wa! Walele ya ji. Mnawezaje mkashika mama yangu? We, mundu. Uri wagũthwo ya kiro 10. Kai. Maya nicio ti kiro 10. Icio no mwaka nĩ 1000. Icio ni 10. Kai, sasa kama hizo ndizo 10 kwako na 1000, mimi unanigoka nasikia ni kama kilo 1000 na sasa kilo 10. Zaidi akaambiwa we, ulimotie tagani. Kai. Yani ni mimi unajaribu kuniibisha. Ugacambio nĩ ũndũ wambe ũtige ũrimũ. Ngoja. Nĩgũthiĩ rĩu ũgĩthiĩ kũ? Ndwambe wai. Jeshi. Ngoja. Oi. Ngoja. Wacha kusema ati jeshi. Jamaa alikuingilia sasa. Yaani umeishi kuwa watu. Furaha yako ni kuwa watu. Kwa nini? Kwa nini? Nakokogotha. Tagotha njigue. Gotha rĩngĩ. Kama ni kugonga vavara hii, mtu unagonga mtu namna hiyo. Unasikia rikisha kichwa wakwa kando. Walele yeye. Tena mwaki rĩu. Mimi niko na moto. Oh, uko na moto. Hata umefanya vizuri. Hata mimi niko na uswadi na ziko na moto. Koi, oka oka oka. Ti ati njuke njuke. Ngoja. Wacha kuniambia ni kama unanidharau. Mama alikuanga mtaa. Huku sasa nami nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji. Picha letu na kwenye kipindi cha Lala Salama shisha. Wachana na mama. Mama hata kusonga. Wai waka. Mama alimwambia, nilikwambia siwezi nikasonga. Kitu ikiheria no kaguru utige kuhaka giko. Ile kitu naweza nikaondoa nikamgutu, uache kunipaka uchafu. Mama alimwambia vizuri, kama kijana wangu atakuja, mimi siwezi hata nikakutorokea. Ile kitu nitakuwa nafanya hata nikukuangalia tu. Wow! Mazi alibambika kata kata. Wewe. Kai baba, si unihurumie, tunaweza kuwa marafiki na nani? Umeua watu wengi sana tena zaidi. Watu umewatesa for more than 30 years. Miaka mingi zaidi umeishi kuwatesa. Umeishi kuwatesa nyang'au. Mpaka watoto wadogo yubrali. Wekwa kwa kiti star kama hiyo. Wekwa kwa kiti, mama akakumbuka, wewe uliwezaga kunichomea pale bro bro. Hata na wewe teketea. Mwakiti na dahia kwa ngoma. Mnawezaje mnikaniteketeza na nikufe kwa shetani? Lakini all in all, hapa basi umekuja kuweza na kupata freedom. Hata hivyo sasa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wakaweza na kupata freedom. Jamaa akaweza kumbeba hapa basi Duro star kama hiyo, wakakuja kurudi pamoja pale basi na wale wanakijiji wengine. Enyewe watu waliweza na kufurahia sana tena zaidi kuweza kupatana na watoto wao, guka zao, lele yaye washalala. Asante sana. Kile kijiji kikarudi kuwa ni kijiji cha amani, huku kile kijiji kikirudi kuwa kijiji cha amani. Unaye sasa kija kupata gacungwa hoi kendo wanie githira menda kia ngotia. Oh, ah, hii, oh.
Wakaweza kufurahia sana star kama hiyo, huku wakibaki kufurahia. Na wewe subscribe, uweze pale kulike, utume comment, request the next movie, manake Lagaan mwisho mwisho. Kikobishini wako Master T Opera Anking DJ Anking Christ aka Kemo Ana Kewajir anani, wacha nisiseme picha tu picha tu picha tu mwisho mwisho hadi siku nyingine papa hapa kwenye mitambo ya YouTube at DJ Christ Movies. Tutaweza tu kupata na ara hizi, na ili usipitwe na the next movie, hakikisha umesubscribe, gonga hiyo like, hakikisha umeweza na kucomment na uweze kuniambia picha next unataka nikuandalie movie gani. Niambie unatazama ukiwa wapi, kwa wale ambao wako Qatar, wale ambao wako hapa nchini Kenya, wale ambao wako upande wa United States of America, pahali popote na ambapo ulipo, na watambua sana tena zaidi. Nyinyi nyote ni mafans wa Miai. Otherwise, request movie yako hapo kwa comment section. Kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe na maisha ya kuu yako fiti. Mimi naitwa DJ Christ, hapa ni Christ Entertainment. Oh, asante sana.